Bwana Kiwangaso.
Asante baba mdogo.
Karibu sana.
Asante.
Yaani uko mjini kuna mambo.
Kwa nini?
Naona ji mwaka ngapi hujatokea huko kijijini?
Kikweli mpaka naona haya kuzungumza kwa sababu ni muda mrefu.
Sasa. Lakini tunajua mjini ndo mjini bwana.
Kweli kabisa mihangaiko.
Yaani ukifika mjini lazima utasahau wa shamba. Haya, karibu.
Nashukuru. Sasa baba mdogo pamoja na mama mdogo, mimi sababu kubwa ya kuja hapa kijijini, nahitaji kuoa. Na mwanamke ambaye nahitaji kumuoa nataka apatikane huko kijijini. Na ndio maana nimekuja hapa ili nyinyi muweze kunitafutia huyo mke.
Mimi kwanza nikwambie jambo moja. Kwenye kuoa sasa, kijana ukifika umri wa kuoa lazima aoe. Lakini hilo swala la kusema tukutafutie mke, hapo mimi ndo kwangu mimi ndo naona mashaka. Maana vijana wa leo wenyewe tutakutafutia mke huku, kesho na kesho kutwa oh amenitafutia wazazi nani Wewe madam umekuja kuoa kijijini, swadakta kabisa. Lakini jukumu la kutafuta mke, tafuta mwenyewe. Ukimwona utatuambia yule, tutaenda kufanya mchakato upate kuoa. Au unasemaje mke wangu?
Hilo mume wangu haliwezekani kwa sababu ujue mtoto mwenyewe madhali kashaamua kuoa na akasema atakatafutia mchumba kijijini, na watoto wa kijijini tunawajua tabia zao, wana tabia nzuri, waadilifu. Tumwache tu, tumpe fursa aoe.
Baba mdogo, kama anavyozungumza hapo mama, kwa sababu sina tabia hiyo, nadhani mnanifahamu vizuri. Na sababu ya kukosa kuoa mjini, wanawake wengi wana tamaa. Wanaweza kukuona na kitu chako, labda una pesa yako, wakaingiwa tamaa kutokana na mali ulizokuwa nazo. Kwa hiyo nikawa na hofu, naogopa, na wengine pia wana maradhi yao. Nikaona ni bora nije nyumbani na nyinyi ndo wazee wangu. Taratibu za watoto wa vijijini mnazijua, ni watoto ambao wanakuwa wamefundishwa maadili mema. Nikaona nyinyi ndo watu sahihi wa kuniokoa mimi katika huu mtihani.
Sasa unajua mimi ninachokiogopa na ninachokihofia, so leo tumekupa mke, kufika huko mjini huko tena imekuwa balaa. Baba mdogo, baba mdogo. Siji baba mdogo, hicho mimi ndo ninachokiogopa. Na kwa hapa kijijini kuhusu wachumba, wachumba wengi, au unasemaje mke wangu?
Ndio.
Wengi sana. Na katika hilo utafanikiwa. Hapa lazima tumtafute mtu mmoja anaitwa Bwana Mkojani. Mkojani huyo bwana kwa hapa kijijini kuhusu ushenga hajawahi kupeleka barua ikarudi hata siku moja. Kwa tutamtafuta Bwana Mkojani, tutampa taarifa zako, tutatafuta mchumba, utaoa.
Sawa sawa.
Na tena ukienda naye huko mjini, huyo mchumba utakayemuoa hapa, naamini vijana wenzao watakwambia wote nao watakuja hapa kijijini watafute mchumba waje kuoa.
Mimi baba mdogo niwashukuru sana wazazi wangu. Na mimi pindi tu nitakapooa ni mjini na hakuna tatizo ambalo litatokea.
Na lazima.
Lazima wazazi wangu mfurahi na msinione kijana wenu ni mtofauti, mtukutu, sitaki mambo hayo.
Basi sawa, hamna shida.
Na mimi kikweli niwashukuru sana.
Sawa sawa, hamna shida.
Nafarijika kuwa na wazazi kama nyinyi.
Sawa, sio na wasiwasi mwanangu.
Kiwangaso. Kiwangaso.
Naam.
Changamka bwana, vipi tena?
Kumbe kuna ugeni.
Pia huyu bwana amekuja, huyu ni mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo huyu anataka mke. Kwa hiyo nilivyoangalia nikaona hapa ni mtafuta Mkojani. Kwa hiyo bwana kijana anataka mke.
Huyu bwana mkubwa kaja kipindi kizuri bwana. Unajua watu wametoka kumaliza form 4 juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo kuna mabinti wengine wakifeli form 4 mzazi anakata tamaa ya kuendelea kumsomesha, akiangalia umri unaruhusu miaka 19, 20, wengine 22. Kwa hiyo ni rahisi kupata mchumba bwana, wako hivi mtaani, wapo kibao bwana.
Sasa
Kwa hiyo pia nimpongeze kwa sababu pia kitu alichokifanya ni kitu kizuri. Angekuja kwanza kukurupuka kurupuka huko angetuvunjia heshima.
ni kweli kabisa.
Lakini kwa sababu amefuata protocol ni sawa, ana akili sana huyu mtoto, ila wanawake wapo kama aina tatu hapa. Sasa sijajua yeye anataka mwanamke wa aina gani au mchumba wa aina gani. Kuna mchumba yule wa kizamani, yani mwali wa kizamani wa kizaramu kabisa.
Sawa sawa kabisa, nishakuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa kabisa.
Yani yule mwali.
Ndio ndio.
Mwali.
Ndio.
Umenielewa? Alafu kuna mchumba wa kawaida, sio mwali huyo. Hawa wanakuwaga kawaida tu, akibanwa ndio hivyo anamtafuta Junior yuko wapi, mstiri, haya kwa majani haya, lakini sio mwali. Ile ni mchumba, hajaolewa na wala hajabahatika kuzaa na ana adabu zake. Wapo, tuko nao humu, tunaishi nao, sababu ndoa ni bahati bwana, hatuwezi kuwadharau.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu kuna watatu hawa ndo kaburure hao. Hawa bwana, hata ukiwa na kiroba cha unga unapewa mke, ukipeleka kiroba cha mchele ndo baraa. Kwa sababu hawa bwana unakuta kashazaa, ana watoto wawili, watatu. Mwingine unakuta ni binti mdogo miaka 19, 20, ana katoto kamoja tu kama mwaka mmoja, maskini ya Mungu ndio hivyo, katika bahati mbaya akapewa ujauzito, jamaa hamtaki tena, yuko busy na dili zake.
Kwa hiyo huyu ni watatu wa design. Kwa hiyo labda nyinyi mniambie mnataka mchumba wa design gani hapa nkabawabu mapema mambo tu yamalize.
Sasa
Tulia. Huyu bwana anataka mke awe mke wa Kizaramo, asiwe wa Kizaramo, lakini anatakiwa mtoto awe ametulia na mtoto mashallah awe anaijua dini. Kwa huyu mwanangu na yeye ajue kweli ameoa kijijini.
Sasa
Au ulikuwa unasemaje?
ni kweli mzee wangu, kwa sababu kama unavyojua sisi vijana wengi tumeumbwa kwa ajili ya matamanio. Kwa hiyo mimi mwanamke ambaye namhitaji, ambaye hana mtu yoyote, yuko yeye kama yeye, kama wasema ndio yule nani chipukizi sio ndio.
mwali wa kizamani.
Mwali wa Kizaramo.
Ehe. Kwa hiyo mzee wangu, sihitaji kuoa mwanamke ambaye ana mtoto. Labda ningekuwa na mtoto ningeweza kuishi naye ili aje kulea mtoto wangu. Na vile vile kama unavyojua mwanamke ambaye anakuwa ameshazaa na mtu, naweza nikaishi naye, mwenzake akahitaji kuja kumuona mtoto kiubinadamu tu, mimi siwezi nikakataa, kwa sababu mwanamke anaweza akaona kama mimi simpendi ule mtoto. Kwa hiyo mama wao matatizo yao mimi siyataki. Nachohitaji mimi mpaka sasa hivi ni wewe mwanamke huyu ambaye hana mtu yoyote, kwa maisha jinsi anavyotakiwa, na nidumu naye katika ndoa, maisha yetu yawe mazuri zaidi. Sitaki mtafaruku wowote utokee katika ndoa yetu, au sio baba mdogo?
Ni kweli.
Kweli wewe una akili, huyu bwana ana akili.
Ndio maana anakaa mjini huyu.
Unajua kwa nini? Sasa hivi ukijichanganya kama una mtoto ukawa mwanamke mwana mtoto, bwana mawara hawaachani bwana, watu wakishazaa hawaachani.
Ni kweli kabisa.
Utakuja kusikia bwana, nimekuja kuangalia mwanangu, kumbe anapasha kiporo moto. Bwana wewe uko safi bwana. Mtoto mjanja bwana huyu.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Bwana umepata mtoto bwana, alafu unafanana copyright kawasadifu sura zenu bwana. Yaani mtoto bwana ovyo mlijizaa huyu kama mabeberu ya vingunguti.
Ni kweli.
Bwana utani bwana. Sasa ile jambo limekwenda vizuri bwana.
Sawa.
Hayo mambo nayaanza leo bwana. Tena ikiwezekana hata kesho mimi natoa majibu, hata usiku, yani muda wote mnikaribishe nikiwa na jambo.
Na sie ndo maana mimi nikamwambia tumtafute Mkojani.
Yaani kwanza mtu uliyemleta, yaani naona kabisa ni swala yana aliweza. Na nisingelifikisha kwako nadhani ningekuwaje.
Sasa tunamjua hapa kijijini bwana.
Basi limeisha. Basi limeisha. Sasa bwana ofisi sasa.
Haya.
Sasa basi wewe tutaongea bwana, huyo mtoto mimi kumpiga mzinga najisikia ovyo kama jina lako.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Unajua kazi umenipa hii.
Hamna shida, utaonana na mie. Wewe onana na mie.
Muangalie. Sasa wewe uangalie bwana.
Wewe onana na mie.
Maana bwana maneno mengi bwana.
Ndoa shaka bana. Hamna shida bana.
Mfanye hivyo basi.
Hamna shida, hamna shida. Sasa tunakusikiliza wewe.
Kuna njia kwa sababu kuna sehemu nyingine lazima nichukue boda boda. Sasa nitaenda kutafuta.
Nimesema hayo ndoa shaka, onana na mie.
Haya basi utanitumia bwana.
Shida ya nini tena?
Mdogo. Kwa hiyo naona jambo sasa linaenda vizuri.
Huyu bwana ndo bwana Mkojani.
Anaonekana tu huyu ndo masuala yake huyu.
Hajawahi kupeleka posa ikakataliwa huyu.
Bwana Mchenga. Ndio bwana.
Bwana vipi bwana?
Safi.
Kwema.
Safi, nimeona niitikie wito maana umenipigia simu haraka haraka sana, nikahisi labda jambo letu la kupata mchumba lishafanikiwa tayari.
Bwana, swala la mchumba sikufikia kokote ndugu yangu. Isipokuwa na jambo lingine nikaona kabisa ili jambo kila nilivyokuangalia nafsi yangu ikasema unalimudu na unaliweza. Ni kweli unataka kuoa. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe katika masuala ya kuoa bajeti yako ilikuwa umeweka shilingi ngapi?
Kama shilingi milioni 4 hivi za Kitanzania.
Milioni 4 za Kitanzania. Una uwezo wa kuongezea moja hapo ikafika milioni 5.
Sawa, haina shida, inawezekana.
Inawezekana eh? Sasa mimi kuna jambo ndugu yangu nataka nikushirikishe, linahitaji capital kama hiyo uliyokuwa nayo. Unaweza ukapiga hatua. Bwana, mimi ni mjumbe. Nipo katika chama chetu, mimi ni mjumbe na ni mjumbe ambaye nina nguvu.
Sawa sawa.
Yaani sio mjumbe tu mjumbe wa kijingajinga, ni mjumbe ambaye nina watu nimewashika hapa. Mji mzima watu nimewashika. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba achana na mambo hayo ya harusi. Mambo ya mapenzi achana nayo, yatakufelisha hayo. Sio umeshanielewa? Watu kibao na hela zao, watu wanaoa, watu wana majina, sio umeshanielewa bwana? Na mapenzi yanawatenda. Ije kwa wewe una umaarufu wowote. Sio umenielewa ndugu yangu? Nataka nikuingize katika mchakato wa kisiasa, uchukue fomu utie nia ya kugombea nyadhifa mbalimbali. Watu wanagombea uwenyekiti, wanagombea udiwani, sio bwana? Watu wanagombea ubunge, hali kadhalika na vyeo vikubwa vikubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka hilo jambo wewe uingie, unasemaje? Wewe una elimu gani?
Mimi nimemaliza chuo na degree moja.
Sasa unaona mambo hayo bwana hayo. Mtu una degree moja bwana, tunaongozwa na watu wameishia darasa la 7 hapa. Umeshanielewa, wako darasa la 7 hapa, hakuna kitu chochote kinachofanyika. Zikija barua za Kiingereza mpaka tuwatafute walimu bwana wa shule hizi za premier.
Na kikweli maneno unayozungumza mazuri sana. Yaani unanishawishi kwa asilimia kubwa.
Uko tayari?
Sasa unaona kwamba hili jambo naweza nikafanikiwa kwa sababu nisije nikajiingiza huko nikakwama ndugu yangu.
Yaani kama unachukua fomu ya udiwani tunatia nia. Unapita hapa kwenye kura za maoni, alafu uko kwenye kura za wananchi wote. Yaani uko mimi kwangu ni kama kuteleza vile, kwa sababu kijiji nimekishika hiki. Mimi nina nguvu kubwa, nina watu.
Yaani nina watu wengi, yani nyumba zote nazijua.
Kwa hiyo na uhakika nitapita kwenye swala la udiwani.
Wewe unapita. Unaitwa nani vile?
Bwana Kilangaso.
Wewe Kirangaso unauzika. Hilo jina la Kirangaso ni jina la marehemu babu yako. Babu yako alifanya vitu vikubwa sana katika kijiji chetu hiki. Leo hii tunamrithi vipi? Tunamshukuru vipi? Tunamhisani vipi? Jinsi ulivyo muonekano wako tayari unafaa kuwa kiongozi. Alafu serikali yetu ya vijana bwana, vijana ndo nguvu kazi.
Sahihi kabisa.
Sijui umenielewa bwana? Wewe mbona suti inakukaa vizuri? Alafu nikwambie kitu bwana. Siasa ina hela, sikwambie mtu bwana. Siasa kwa mfano ukipita kwenye masuala ya udiwani hapo kuna hela ile ya kujikimu. Unaweza ukapigwa hata 150, 200, unaweza ukapigwa kwa ajili ya kuwa tayari mtumishi. Uache kuvaa majinsi ya kununua suti kama kijigari nini, sijui umeshanielewa bwana. Alafu ya kutafuta nyumba nzuri unahama, kama ulikuwa umepanga chumba kimoja unahama. Hii kwa sababu bwana mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiwa diwani kata nzima ya kata yote, yani biashara zote zinazofanyika lazima wewe diwani ujue. Sijui umenielewa vizuri.
Mimi nakusikiliza vizuri sana.
Mheshimiwa Rais yuko anaweza akatenga bajeti ya daraja. Kwenye daraja labda linatakiwa liwe kubwa kama lile la Mfugare. Huku vijijini mbali huku tukatekenya kidaraja kidogodogo tu cha mbao labda bajeti milioni 300, inaobakia wote tunagawana gawana tu wajumbe na mwenyewe mheshimiwa. Wewe utaipiga hela ya siasa mpaka utajuta. Siasa ina hela, asikwambie mtu bwana. Wewe njoo katika masuala haya, mimi nakupigania mshikaji wangu.
Sasa tunaanzia wapi?
Wewe ni kuniambia tu bwana niko tayari mimi nianze kutengeneza benchi langu la ufundi. Yaani ni kauli yako, nipo tayari natengeneza benchi la ufundi leo leo.
Sasa kwa kuwa umenithibitishia swala hilo, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa.
Niko tayari.
Bwana, sawa sana. Bwana, wewe bwana limeisha sasa, tuanze kuandaa mazingira.
Basi sawa, mimi ngoja nikafanye mipango huko. Then nitakutafuta.
Basi sawa, haina shida bwana.
Haya sawa.
Naenda kutengeneza jopo langu kabisa bwana, fresh hiyo.
Sawa sawa.
Bwana tunachukua fomu.
Ah, ba mdogo.
Kwema.
Naona ndo natoka.
Lete habari.
Ah, salama bwana.
Kuna habari gani? Naona mshenga alichukua namba yako ya simu, vipi amekupigia? Mchumba kishapatikana?
Bwana Mshenga nimeonana naye na taarifa zilizopo bado mchumba bado hajapatikana. Lakini pia nimekuja na habari njema.
Habari gani hizo?
Bwana Mshenga kaongea mengi sana na hususan ni kuhusiana na masuala ya maendeleo. Kwa hiyo katika fikra zangu nikaona kwa kitu ambacho umekizungumza ni kikubwa na yule bwana anaonekana hashindwi na kitu chochote kile. Kuna masuala ya maendeleo ambayo mimi nahitaji niyasimamie na kikubwa zaidi natakiwa niwe diwani.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo ba mdogo.
Hivi una akili timamu mwanangu? Una akili timamu kweli wewe? Wewe na siasa wapi na wapi mwanangu? Tumekusomesha kwanza darasa la kwanza mpaka elimu ya juu. Kuna ndoto zako ulikuwa nazo, leo hii umeziacha, leo hii umekurupuka, unataka kugombea udiwani. Mwanangu, wewe na udiwani wapi na wapi wewe?
Ba mdogo, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mshenga kazungumza, alafu mbaya zaidi ni kwa sijui kumbe yeye mwenyewe ndo mjumbe na lazima amesema atalisimamia hili swala. Kwa hiyo mimi ba mdogo naenda kuchukua fomu, naenda kugombea kiti cha udiwani kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mshenga amesema atalisimamia hili swala na yule anaonekana hawezi kushindwa chochote. Na wewe unatakiwa uwe unipe nguvu mimi kijana wako. Sasa kwa nini ukatae swala kama hili? Kwa sababu hili jambo litatuletea maendeleo. Na kama unavyojua masuala ya kampeni ya mtu kishapita maisha yanabadilika. Na hii hali ya sasa hivi ya ugumu wa maisha tutaachana nayo. Wacha mimi nichukue nafasi ya udiwani.
Mwanangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe na siasa vitu viwili tofauti. Kwanza wewe wajumbe unawajua kweli vizuri wajumbe? Kipindi hiki wajumbe wanasema kipindi cha mavuno. Mwanangu, unapelekea watu wakavune. Hela hiyo unapelekea watu wakavune. Mie ninakwambia mwanangu, swala la udiwani na wewe tofauti. Kwanza siasa, yani ninavyojua mimi siasa, mtu tangia awali anavyoanzia udogo unamuona huyu kama si leo, kesho kesho kutwa atakuwa mwanasiasa. Wewe mwanangu hujaondokana na swali hiyo kabisa. Yaani wewe kariba hiyo huna. Leo hii unakurupuka unataka udiwani. Mwanangu, kwenye swala la udiwani, mie kama baba yako sipo radhi nalo.
Ba mdogo anakosea. Mimi ndo kijana wako, natakiwa nishike mkono. Sasa ukikataa nadhani itakuwaje? Hivi mimi nikatokea sasa hivi nikawa kiongozi na nina wadhifa wangu. Wewe ni maisha yanabadilika. Naweza hata nikakuletea kigari hapa tukaishi kwa sababu mwenyewe kazungumza maneno mengi sana mpaka mimi nimemuelewa. Kwa sababu hawezi kunizungumzia tu uongo uongo, na yule ndo atakuwa mtu wa mbele sana kunisimamia swala langu la udiwani.
Kwanza kwa maneno yako unayoongea, kwa maneno yako wewe sio mwanasiasa. Sasa mimi kama baba yako nakwambia, wewe udiwani haukufai mwanangu. Haukufai kabisa kabisa kabisa. Achana na swala hilo. Mimi nakwambia mwanangu, achana na swala hilo. Na mimi sipo radhi nalo.
Mimi mwenyewe sitaki masuala ya kuoa, nataka niwe diwani na lazima niende nikagombee niwe diwani.
Ndani
Ah, wewe usijali bwana, mtu mkubwa, hofu yako nini?
hatuvujichi siri.
Hakuna tatizo lolote. Ndio bwana. Ah, safi kwema.
Bwana, tuingie ndani bwana, tuzungumze bwana, wima wima. Haya mambo ya kisiasa hayahitaji kila mtu ajue bwana.
Ah, wewe usijali bwana mjumbe. Wasiwasi wako nini?
Kuna habari gani huko?
Habari zilizopo bwana, kidogo kuna utofauti. Unajua tangu tuko katika masuala haya ya kampeni ya udiwani, hizi taarifa niliona nipelekee familia kwa sababu nao wanaweza kuwa ni mojawapo ya kunipa mimi nguvu na support. Lakini baada ya kumfikisha baba mdogo, amekuwa ni mtu yani ambaye haelewi kabisa kuhusiana na hili swala la udiwani. Akanambia bwana, achana na masuala ya udiwani, utapotea, utaenda kupoteza pesa zako huko, watu wataenda kuvunia tu mazao yao huko. Wewe cha msingi baki kwenye swala lako la mwanzo la kuoa. Ili kwamba mimi ndo nilipeleka swala la kwanza na la pili pia nimepeleka, lakini yeye anashindwa kunielewa. Kwa hiyo tumejibizana mpaka imefikia hatua nikabaki nashangaa kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu halijawahi kutokea hata siku moja tukavunjiana heshima. Kwa hiyo nikashindwa kuchukua maamuzi na fikra zangu zikanituma kwamba nije kwako wewe mjumbe. Kwa hiyo maamuzi ambayo naamua mpaka sasa hivi bana, mimi masuala ya udiwani tena tuachane nayo. Mimi nabaki kwenye msimamo wa kuoa tu ndugu yangu.
Hapana. Hapana. Haiwezekani kukata tamaa namna hiyo bwana. Usichoelewa, labda nikwambie kitu kimoja. Wazazi walivyo wanahitaji mafanikio ya mtoto tu, baadhi ya wazazi. Si umeshanielewa bwana? Na ndio maana kama utafuatilia katika ma YouTube, katika interview, magazeti, watu maarufu wote wakikupa historia zao kuanzia chini. Mfano, mathalan wanamuziki wa Tanzania wamepata tabu sana mpaka kuja kuwa masuperstar kwa sababu wazazi wao walikuwa mwanzo hawawasapoti, wakiwaambia kwamba mziki ni uhuni, mziki utakula madawa ya kulevya, mziki utatoboa sikio, vae hereni, mziki utafanya mambo ya ajabu. Nimekutafuta. Mimi ni mtu ambaye nakumbuka shukurani na ihsani. Linapotokea jambo lolote linalohusiana na masuala ya kisiasa, lazima nikutafute kwa sababu wewe ndio mtu ulionishika mkono kuniingiza katika hii michakato.
Mimi kwanza nakushukuru kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakuongoza katika kila sekta ya chama na hukuwahi kunidharau hata siku moja.
Moja.
Kwa hiyo lolote linalotokea ukija kuniambia kama kuna msaada na kusaidia.
Hapa bwana kuna connection mpya. Kuna bwana mmoja, sio bwana yule tu muite dogo. Kuna dogo mmoja bwana ametoka zake mjini amekuja kuoa hapa. Ana viela vyake kama milioni 5 hivi. Nilivyomwangalia nikaona hela kwenye harusi itapotea bure, bora tuingize katika masuala yetu ya kisiasa. Nimejaribu kumconvince, amekubali kuchukua fomu ya kutiania kugombea udiwani.
Ah. Sawa, hilo ni zuri kwa sababu mimi ni mkongwe sana katika hiki chama.
Kabisa.
Ehe, yeye huyo ni wa wapi? Wa hapa hapa au wa mjini?
Yule bwana ni wa Dar es Salaam. Yaani hata kumjua simjui, ndo nimemuona juzi. Hapa kwao ni pale kwa kina Ovyo, kwa kina mzee Kirangaso pale.
Ovyo. Ah, ovyo namjua.
Oh. Ah, sasa yule Ovyo na kakake marehemu anaitwa Chabweda.
Ovyo namjua. Chabweda. Ah, Chabweda. Ah.
Sasa yule bwana Chabweda alifanikiwa kupata mtoto mmoja huko Dar es Salaam. Kwa hiyo vile alivyokufa yule mtoto huko akasomeshwa na wajomba zake, familia yake ya kitajiri. Akasomeshwa huko mpaka akafanikiwa kufika chuo kikuu, kapata kazi, kaajiliwa katika masuala ya mafuta.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo wewe ulikuwa umjui, ilikuwa kwa ajili ya ushenga tu ndo kapata hiyo nafasi ya kumuinjinia.
Niliingia kama mshinga, baadaye nilivyoona hapa kuna hela, hela naipigaje? Nikajiongeza juu kwa juu, lakini mimi mjumbe kama mjumbe simjui hata huyo mgombea.
Sawa, sasa unajua sasa hivi bwana kumetokea fursa nyingi sana kwa kila mtu, kijana yoyote mwenye kutaka kutiania, hiyo fursa imetokea. Kwa hiyo hawa vijana wengine wa Dar es Salaam wanaona tu wana followers wao wanataka nao wagombee. Safi, haina shida. Lakini yes, anatakiwa ashinde. Si ndio hilo kubwa?
Hilo ndo kubwa.
Na sio mzaliwa wa hapa.
Ndio.
Yaani sio mwenyeji wa hapa.
Kabisa.
Basi sawa. Cha kufanya kwenye hiyo milioni 5 kama mkuu wako wa chama, naomba itoke shilingi milioni 3 tuipeleke pale kwa ajili ya kuziba midomo mwenyekiti pamoja na ule msimamizi wa uchaguzi hiyo siku ya maoni ya madiwani. Alafu kitu kingine, kwenye hiyo milioni 3 tutatoa 500,000. Hii 500,000 tutamtafutia kadi ya chama. Tukishampatia kadi ya chama, tutahakikisha anakuwa na kitambulisho cha NIDA na cheti cha kuzaliwa inabidi kifanyiwe mchongo kiwe cha hapa hapa hospitali ya wilaya. Alafu itabaki milioni 2. Milioni 2 utachukua wewe moja na mimi moja. Tusimtese mtoto wa watu. Tusionyeshe kama tuna tamaa. Tusiingie tamaa kabisa.
Hapana. Bwana, hebu jicontrol kwanza, rudi. Yaani unajisahau kabisa, unaona kama unaongea na mgombea. Mie ni mjumbe kama wewe bwana.
Mimi ni mjumbe mkuu.
Hiyo michongo yote naijua. Milioni 3 upeleke wapi bwana? Ni kwamba hapo unachukua milioni 4 wakati dili yangu mimi nichukue milioni 1.
Sasa mimi nakulaje? Milioni 3 nafanyia hivyo vitu vingine, milioni 1 wewe, milioni 1 mimi. Tusimuibie, twende kwa haki bwana. Sasa hivi hata uchaguzi wenyewe ni wa haki. Unaenda pale mbele kila kitu kinaonekana.
Sikia nikwambie. Kwani hiyo milioni 5 itakayotoka, usio bwana? Cha kukifanya, ujue huu mchongo ni wangu.
Sawa, na viongozi kule ni wangu mimi.
Sawa sasa, lakini ujue mchongo ni wangu.
Na kule viongozi ni wa kwangu.
Tufanye hivi, wewe kula mbili, mimi nile mbili. Hii moja tu engineer kwa wenzetu. Sasa unipe milioni 1, inayobakia yote uchukue wewe.
Kwa nini tu unige mimi nani milioni 2?
Sasa mchongo wangu wewe uchukue milioni 4.
Kwa tutakuwa tunamdhulumu kijana, wewe ni milioni 1 na mimi milioni 1, milioni 3 mimi ndo naenda kuinjinia, sina haja kuchukua hela.
Urongo!
Ni kweli.
Urongo na kujua. Yaani hapo utakuwa umechukua milioni 4.
Wewe bwana sikia bwana, tusiandikie mate bwana. Hela ipatikane tuangalie kati na kaaje.
Baridi hiyo.
Baridi bala.
Kama vile tulivyoongea kwamba hii kazi ni kubwa na siifanyi peke yangu.
Sawa sawa.
Huyu ni mwenzangu anaitwa
Bwana Magombeka Mabwelebwele ni mjumbe na mkereketwa kada wa chama cha CCTV muda mrefu.
Sasa mimi niseme tunashukuru sana kukufahamu Bwana Magombeka.
Naam.
Ndio.
kikubwa nataka nikukutanishe na wale watu wa kamati, watu muhimu ambao wanaweza kukutoa wewe kukupeleka katika kura za maoni kupita bila kupingwa na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo basi ule mzigo manake nilishamwambia bwana kuna milioni 5, ndio maana nimekukutanisha naye na nikwambia usije na maneno matupu. Umekuja nayo hela.
Ile pesa ipo. Nadhani mimi nakuamini wewe, hilo halina shida, ondoa shaka.
Wewe kijana, mimi uniamini?
Ndio kiongozi.
Mimi uniamini kwa sababu hapo nakusikia unazungumza kwamba unamwamini huyu. Mimi sipo hapa. Na mimi ni mjumbe wa muda mrefu sana. Mimi ndo naongoza issue nzima. Kwa nini wewe uniamini mimi?
Mimi nawaamini.
Unatakiwa useme kwamba unatuamini. Usiseme huyu unamwamini peke yake.
Hasa mimi nawaamini wote. Haina shida.
Sema sasa vizuri, sema nawaamini wote.
Wajumbe zangu mimi nawaamini wote.
Naam, so doctor.
Safi, haina shida hiyo bwana. Toa mzigo bwana.
Haina shida. Sasa hapa bwana mjumbe, mazingira ni rafiki kweli, maanake si unajua tena mazingira sija yakaleta shida baadaye. Maanake kiasi cha pesa ni kikubwa sana hiki.
Mimi
Isije kaleta tatizo hapa.
eti
Ukijificha ndo unaonekana unafanya magendo. Lakini ukiweka kila kitu wazi, hata vitu vyote vitaenda wazi. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo wewe weka hapa kwa sababu tunaonekana tumejiamini.
Yaani sio rushwa.
Sio rushwa.
Hiyo unaotoa wewe sio rushwa. Asije kukwambia mtu yote kwamba wajumbe nimewapa rushwa. Hatupokei rushwa. Yaani sisi na rushwa ni tofauti.
Kabisa kabisa.
Sisi tunataka haki bwana.
Sisi tunataka haki. Yaani kijana, wewe usiwe na shaka. Wewe unapita kwa kishindo kwa sababu mimi ni mjumbe wa muda mrefu sana. Na mpaka sasa hivi nishasimamia chaguzi kama 28.
28.
Sawa sawa.
Hii awamu ya 5 ndugu yangu, useme uchaguzi 28 unaharibu.
Sasa ngoja kwanza, kwani mimi nasemea tu ya chama? Nasimamia mpaka vikundi tofauti tofauti. Umo ndani ya chama kuna nani, kuna viti maalumu, kuna za mwenyekiti, ile baya Bashiru pale tu Manyala ba. Mimi si ndo nimemchagua yule meneja pale. Sasa unafikiri na uzoefu kiasi gani?
Kwani nyinyi wakongwe?
Kweli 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 28.
Nyinyi wazoefu sana nyinyi. Basi sawa, haina shida. Bwana, kiasi chenyewe hiki hapa. Hiyo ni milioni 5.
Na sawa.
Lakini pia nyinyi tayari ni ndugu zangu. Nimekuja na kizawadi kidogo hapa niwapatie. Ni kiasi kidogo tu. Jamani, haya ni madini.
Bwana hii.
Kwa hiyo pia hata nyinyi mtakapokwenda kufanya biashara inaweza kubadilisha maisha yenu, kwa sababu ni watu ambao mnanisukuma katika hili swala la udiwani. Na pindi mimi nitakapopita pia sitovunja mkono kuwa na nyinyi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ututegemee utuone tukiwa tumevaa nguo za Kimasai wakati tunapeleka sokoni.
Sasa haina shida, haina shida.
Yaani yangekuwa makubwa ningelishika hivi. Nimevaa na umang'ati chini.
Huyu Kilangaso ana sura ya kidiwani kabisa.
Ila mimi cha kumuongezea hapa hapa nisilale na deni. We bwana, ukipata kanafasi ka kwenda mjini katafute miwani ya macho. Yaani huku vijijini kwenda mambo ya kampeni, ukimtangaza mtu hajavaa miwani ya macho anaona hajasoma. Mimi nilikuwa yana mkanda wa dhahabu kwa hivi.
Tena yale madogo madogo meupe meupe. Yameshuka hivi.
Nilikuwa namuonaga Mheshimiwa Kingwendu kipindi kile cha kampeni. Yule bwana alikula miwani ya macho standard.
Alafu na ile Ndio kibosi ile.
Iwe na nani ndude yake inaning'inia hivi chini.
Kwa sababu nakumbuka kipindi niko chuo, yule lecturer alikuwa akiingia darasani kufundisha lazima avae miwani.
Sasa ndio tunataka
Na akiingia mwenyewe unaogopa.
Ndio tunataka uvae na miwani.
Yaani omwe kitu katafute miwani ya macho. Uwe humwe macho yawe mabovu, lakini mgombea lazima avae miwani.
Sawa sawa. Na katika hilo basi nakwambia hivi, asilimia za kupita zipo nyingi sana. Lakini pia pale kwenye chaguzi kuna vitu viwili. Unaweza ukapata kula nyingi ukapita kwa kishindo. Lakini pia unaweza ukapata kula chache ukaona kama unapata wasiwasi. Lakini kuna kamati ambayo itakaa na kufanya kwamba huyu mwenye kula chache kwa sababu ana vigezo ndivyo ambazo vitamfanya mtu apite. Sasa wewe jinsi ulivyo, hata kama ukipata kula chache usihuzunike. Bado kuna kamati na sisi tupo.
Na mimi nawategemea nyinyi. Na nyinyi ndio wanakamati, wanaharakati, lazima muhakikishe jambo linaenda sahihi kabisa.
Wewe lazima, yani katika udiwani wewe lazima tukuingize.
Bwana mimi nafarijika sana.
Sawa.
Tayari mtoto kashaingizwa.
Basi sawa.
Wewe fanya hapa noma bwana, watu watakuwa wanapita pita na tuona mambo yatakuwa mengi. Wewe endelea na shughuli zako, tuache wenyewe bwana. Sawa.
Basi sawa, haina shida.
Haya ndugu yangu.
Haya bwana, kwa heli ndugu yangu.
Sawa, tutawasiliana baba.
Haya bwana Magombeka. Haya bwana, kazi njema.
Sasa tukionana njiani tusiwe tunaitana itana. Maana tuonekana kama tuna kitu na wewe.
Mwongozo wote nishapatiwa na bwana mjumbe.
Yaani wewe kama alivyokueleza.
Haina shida. Haya sasa.
Haya.
Bwana, hebu leta basi kwanza hiyo.
Una madini.
Madini na uhakika gani? Mambo yenyewe kubabu babu kama ikiwa uongo.
Jamani, uone hicho kifuko. Hicho kifuko utakipata wapi sasa hivi? Hicho kifuko kinapatikana sehemu za madini tu. Ndio maana unakiona hivi kama kwenye movie la Blood Diamond. Ndio hiyo sasa madini.
Sasa tufanye hivi. Haya madini twende tukauze wote. Hatuwezi kukosa bilioni 7.
Wewe mimi nakuamini.
Mimi pia nakuamini, twende wote.
Sasa tatizo liko wapi ndugu yangu?
Usijitoe uaminifu kwangu bwana, twende wote.
Hayo ni madini. Unaona lile movie la Jackie Chan yule mtoto kwenye kigari cha nani cha wawili.
Cha mlemavu.
Cha mlemavu, si ndio kifuko kama hicho kiliwekwa nyuma? Sasa unataka kusema nini? Wewe una madini, nenda nyumbani saa hizi ukapumzike, tutaonana baadaye.
Tugawane kwanza hiyo hela.
Mimi ngoja nifuatilie kwa wajumbe wengine.
Wewe usinitoe akili bwana, hebu tugawane hiyo hela bwana, chambo yako ya kijiji.
Hiyo kijana.
Bwana mjumbe, mimi nimekuja katika ujaji wangu, sijakuja kuchelewa sana.
Sasa.
Lengo nimekuja kufuatilia michakato inaendaje endaje kuhusu mambo yetu.
Michakato mpaka sasa hivi iko sawa sawia. Tena wewe una bahati sana, nyota yako ni kali. Kwa sababu nilivyopeleka tu lile jina, wenye kiti wote wakastuka wasema, "Ii, ni nani Somba?" Yaani yule mgombea ambaye yupo tayari, ambaye yuko madarakani sasa hivi ni wa kwanza, wewe wa pili.
Sawa.
Kwa hiyo hapa kuna hati hati kubwa ya kumtoa kwenye reli na wewe ukaingia.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa mambo kumbe yanaenda safi kabisa, yatakuwa mazuri zaidi ya mazuri.
Na wenyewe wanakuambia biashara njema inaonekana asubuhi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hii ni biashara nzuri.
Asante sana. Ndio maana nikawa nimekukubali wewe ili jambo ulifuatilie kila sehemu unafuatilia.
Yaani kila sehemu nafuatilia na kaa na naliwaza. Wenyekiti wote wale nishawaambia.
Sawa.
Na hata nikilala na kuotea mema. Na kuotea mema. Mizimu yangu yenyewe imeniambia kabisa kwa bwana Somba ndo anakuwa diwani wa eneo hili.
Haleluya. Haleluya.
Bwana, nilikuwa na wasiwasi kwanza ile bleach yako umetoa.
Ah, bichi nimetoa muda mrefu.
Sasa hapa sawa. Mwanzo nilikuwa nawaza nasema sasa huyu mtu ana bleach afu tunaenda kwenye udiwani, anaingiaje vile kuwa kiongozi na vile inaonekana uhuni uhuni.
Ndio.
Lakini kwa hapo sasa ni safi kabisa. Na mimi nakuomba kitu kimoja.
Sawa.
Hicho kiduku kama tutapita katika udiwani na ukawa kiongozi, basi utakinyoa.
Sawa.
Lakini kama hautopita, tutarudisha hizo bleach.
Sasa unaonaje mheshimiwa nikikitoa kabisa tu ili tuepuke na usumbufu usumbufu?
Unajua bwana, mambo ya kugombea gombea haya ni kama kamari, au sio bwana? Unacheza bahatisha ndurute, kuna kupata na kukosa. Lakini kama ukipata ni sawa, kama ukikosa yote kubaliana nayo.
Ila sasa nikwambie ili swala la kukosa ili liwe nyuma, kupata mimi nafikiri ndo tuliweke mbele zaidi.
Na mimi na utu uzima wangu na ujumbe kama mjumbe, lazima nikwambie ukweli bwana. Usije ukakosa rasta na ukakosa na udiwani.
Nikapata hasara.
Ukapata hasara, yani umeuza rasta na ubunge umekosa.
Hasara. Kwa cha msingi sasa hivi kinachohitajika labda
Hapa inatakiwa ipatikane kama 1 million. Milioni 1 kwa ajili pale kuna watu kama watatu hivi kwa ajili ya kuwafunga funga midomo.
1 million.
1 million.
Ah, hilo halina tatizo. Yaani kuhusu swala la 1 million halina tatizo. Hata kama ungekuwa umesema 2 million, kwangu haina shida. Haswa kwako wewe. Ah, hiyo nakutumia tu kwenye simu ndugu yangu. Tukitoka hapa
Sawa. Alafu mimi na wewe tuonane Jumatano.
inakuja.
Jumatano inakuja kwa sababu Jumatatu hapa mtaitwa kwa ajili ya rapsha rapsha zile, kupewa miongozo na sheria kuhusiana na hichi ambacho mnatakiwa kugombea.
Sawa. Sawa.
Lakini Jumatano tayari na mimi nitakuwa nishapiga ile miuli yangu. Tukutane tuangalie tunaweza tukawekeza nini. Unajua Swala la siasa na ukiwa mgombea, lazima uwekeze rasilimali pesa.
Sawa.
Kwa sababu wewe ukishaingia pale ukimaliza madaraka yako kuna milioni 200 ni ya kwako hiyo.
Sawa.
Wakati huo huo hapa tena kuna hela sijui za barabara, sijui za visima, sijui viongozi, sijui mambo ya kina mama, sijui vikundi vikundi. Hivi vitu vyote lazima vipitie kwako. Hapo kote unapiga hela mzee.
Ujue mimi hapa mambo yote ninayoyafanya tegemezi langu kubwa kwako.
Ndio maana nakwambia ili uweze kupata lazima utoe hela.
Hilo halina shaka.
Hii milioni ambayo tunaichukua ni kwa ajili ya kuweka eka sawa vitu.
Sawa sawa.
Lakini pia Jumatatu tukikutana tutaangalia tena hapa tunawezaje. Ndio maana nikakwambia weka katika milioni 7-8.
Bwana mjumbe, kuna vitu vingi unanifurahisha na hususan kufuatilia ya mambo jinsi unavyoyapeleka peleka.
Ndiyo ndio.
Mimi naamini nitashinda tu.
Kweli. Basi sawa.
Nakuacha sasa.
Wewe niache tu, lakini hakikisha hiyo hela unanitumia.
Namba zako sinazo.
Namba zako unazo.
Nitakutumia.
Haina shida.
Muda si mrefu utaona message hapo.
Haya.
Jina linatoka nani?
Jina inatokea Magombeka Mabwelebwele.
Asante sana.
Haya sawa.
Basi ndo kama hivyo mheshimiwa.
Mambo ya NIDA nenda bwana. Haya. Haya.
Oya, oya, tulia mwanangu. Wewe vipi bwana, anakuita toka kule uko mbali?
Wewe mbona muda wote tunaitana kwa nguvu? Mbona muda wote tunaitana kwa nguvu?
Wewe uko mbali, naita kule Magombeka.
Kwangu pajui.
Kwa kila nikifika wewe umetoka, nakupataje sasa? Simu upatikani, nakupataje?
Kwa nini tunafuatana fatana haya?
Wewe bwana sikia, wewe una ushikaji wowote na mimi?
Nimekushikia kitu gani?
Maisha si maisha tunayoishi.
Maisha gani? Sasa maisha gani? Mimi na tuna dili moja kila ngaso au?
Wewe acha kuniletea lugha za kihuni bwana, usiniletee mambo ya kihuni. Sisi ni watu wazima, tunapoongelea jambo letu inatakiwa tuelewane bwana.
Nimekwambia umekufa wewe.
Sio kufa bwana, mambo yako.
Sasa unasemaje sisi ni watu wazima? Kwani mimi nimekufa vile vile?
Sasa mambo unaoleta mimi nimeyasikia mambo yote bwana, nimeyasikia.
Mambo gani nayoleta kati niko mimi mwenyewe?
Bwana, wewe sikia bwana, nimeambiwa kila kitu. Nimeambiwa kuna mheshimiwa mwingine mpya kajitokeza. Wewe bwana unapiga hela peke yako wakati mimi mwanao unishirikishi. Imekuja milioni 5 tumegawana wote madini tumeengineer engineer. Wewe michongo yako unapiga kimya kimya, ndio ushikaji gani?
Mgombea gani sasa?
Sijui anaitwa.
Sio wewe mgombea ni Kilangaso, mgombea gani tena?
Kuna mwingine mimi jina limenitoka, sijui anaitwa nani bwana, nasikia mweusi.
Somba.
Somba, Somba.
Sasa jamani, Somba na mimi wapi na wapi? Huyo Somba mimi nilikutana naye siku hii moja tu, tena akaniuliza bwana, mimi nataka nigombee.
Moja.
Vipi una hela? Au mimi sina kitu, lakini si unajua mimi wananikubali kubali hapa kijijini. Nikamwambia sawa, haina shida. Mwenyekiti yule pale aenda kazungumze naye. Basi nikaachana naye kabisa. Kwanza yule hawezi kupita, ana vigezo. Vile vile unamwona ana matatizo, ana makashfa.
Anaumwa yule.
Yule anaumwa, ana ugonjwa ule wa nini wa pumu.
Kwa Kiingereza unaitwa asthma platinum.
Asthma. Ndio maana yake. Sasa yule hawezi kukaa kwenye joto wala kwenye baridi. Anakufa yule.
Hivyo eh? Basi kama hivyo baridi bwana, tumpiganie basi huyu nani mheshimiwa wetu. Unajua bwana maneno ya kuambiwa bwana.
Na maneno ya kuambia sio mazuri, usisikilize maneno ya kuambiwa.
Sasa si ndio nimeambiwa ningefanyaje sasa?
Sasa huo uchizi kusikiliza maneno ya kuambiwa. Unatakiwa wewe mwenyewe kitu uwe na uhakika nacho. Unajua sasa hivi kwa sababu watu wanatuona sisi tupo katika hizi harakati. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akasema kitu chochote wakati wowote. Lakini kumbe unatakiwa wewe mwenyewe ufocus, uone ndio useme kwamba ni kweli.
Basi kweli bwana, mimi nimekuelewa leo, nimekuelewa ndugu yangu, imekwisha. Wewe unaenda wapi sasa?
Mimi nenda zangu nyumbani kwangu.
Twende wote tukapige story.
Sasa vipi bwana, wewe nenda kwako. Unajua kipindi hiki cha uchaguzi tukionekana hivi wawili wawili na maneno yashaanza kuongeleka hapa, tuonekana sisi wala rushwa. Tukutane kwenye vitu muhimu tu.
Mimi kwangu sina usingizi bwana, nimechoka kukaa peke.
Wewe nenda kwako, sasa tuongozane. Si nikwambie tu mara moja.
Kwani mimi kukufuata wewe nyumbani kwako kuna sababu gani?
Mimi na mambo yangu saa hizi na wewe si udili na mambo yako.
Mambo gani uliokuwa nayo bwana? Acha mambo hayo bwana, roho gani hiyo?
Sasa kwa nini ndio tutembee wote?
Kwani kutembea wote kuna ubaya gani? Mbona toka zamani tunatembea wote bwana?
Sitaki.
Au sio? Unanikataa?
Sio nakukataa, huna mambo yako sasa. Ushapiga hela ile pale au sio bana, na madini umepiga au sio?
Kwani wewe kupiga hela?
Sawa, mimi na mambo yangu nataka kila kitu changu nikwambie.
Au sio? Baridi mwanangu.
Baridi kituo kama unaenda posta kutoka Mnazi Mmoja ukikunja kona tu iko hapo.
Safi.
Kwenda.
Haya. Ila ukweli nitaujua.
Huko ndio ulikotokea huko.
Wewe, ukweli nitaujua.
Sawa, haina shida.
Na nikijua katika dili la kirangaso na kutoa.
Antoe, si nishachukua hela. Ntoe.
Sasa huko mbele ndo kuna hela nyingi kwenye kampeni zile za nyumba kwa nyumba, ndo kuna hela nyingi sichokijua.
Atapita.
Ama pita.
Apite wapi? Pale atakayepita ni yule yule aliyokuwa madarakani. Mjinga wewe na hela zako.
Ndugu watiania, Mko nyumbani. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa ada, tunaelekea kwenye uchaguzi wa kura za maoni. Na bahati nzuri nyinyi ndugu zangu ndo watiania wetu. Kwa mujibu wa katiba na maagizo ya chama chetu pendwa, chama chetu, maanake ni kwamba tumekuwa tukitengenezana kadri ya hatua kwa hatua tunavyokaribia masuala ya uchaguzi huu wa kura za maoni na uchaguzi ule mkubwa unaokuja. Nyinyi ndo watiania wetu, na hakika lazima sisi kama viongozi wenu wa chama tutengenezane kadri ya uwezo ili at least tupate viongozi imara wa kutuongoza kwenye taifa letu na vitongoji vyetu. Leo tumeitana kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yatatuongoza kwenye maadili mema na kuwa kiongozi imara kutoka kwenye chama chetu ambacho ni kikubwa sana na chama imara kabisa. Na kwa kuanzia, ndugu watiania, Bwana Kilangaso Chabweda, Bwana Somba Dakoka pamoja na Bakari Sheba. Nakumbuka majuzi tulikuwa na wale watiania wengine ambao pia tulizungumza nao mambo kama haya. Kwa hiyo leo naomba nikupe nafasi ndugu yangu anza nao, basi baadaye nitakuja kuendelea mimi.
Chama chetu. Chama chetu. Asanteni sana ndugu Atiania. Mi kuna machache tu nahitaji kuzungumza na nyinyi kwa sababu siku zimeshakwisha na tayari tunaenda kwenye zoezi kuu. La kwanza, napenda kusisitiza umoja. Umoja kwa sababu sote sisi ni chama kimoja. Unapoona mwenzio kuna lolote halipo sawa, basi unajaribu kumshauri kwa sababu tupo pamoja. Cha pili ni mshikamano, lazima tupendane sisi wenyewe, tusitoe nafasi sasa tena wapinzani huko wakatuchungulia na wakaona madhaifu yetu. Na cha mwisho kabisa ni kukubali matokeo, kwa sababu sote tunaijenga nyumba hii moja, hatuwezi kugombania tofali, au sio mheshimiwa?
Kweli kabisa.
Malizana.
Shukrani sana. Kifupi mimi naungana mkono na ndugu yangu hapa, si ndio? Narudia tena pointi ya awali ni kwamba malengo makuu ya vikao kama hivi ni point kubwa ya kuwekana sawa. Lengo chama chetu kipate viongozi ambao ni imara na ambao wapo ndani ya maadili mazuri. Unajua jamii zetu ambazo tunaziongoza zinategemea watu ambao ni watu imara, wenye upeo mkubwa, maono makubwa, wenye kuonekana wanajua vingi kuliko kuonekana kufundishwa vingi. Sisi tuko sawa? Pamoja na mambo aliyosema ndugu yangu, mimi naomba nizungumzie kitu ambacho ni kibaya ambacho watiania wengi wanafeli. Masuala ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki zetu za msingi. Mtoa rushwa ni mtu ambaye ananunua haki ya mtu. Unapopokea ama kupewa rushwa, maana yake ni kwamba unauza haki yako ya msingi. Rais wetu pendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli anatuelekeza vitu mbalimbali. Haijalishi anatokea chama gani ama chama gani, na mara nyingi amekuwa akisema hizo kauli. Kwa hiyo lazima tuseme wazi kwamba utoaji rushwa na upokeaji rushwa ni kitu haramu, kwa sababu unapotoa rushwa maana yake unanunua haki ya mtu. Au kununua haki ya mtu ama mtu kuuza haki yake, yani haki yake, maana yake ni kwamba hiyo ni kama dhambi. Haki ya mtu haiuzwi wala hainunuliwi. Ndio maana tunasema jambo la kutoa na kupokea rushwa ni haramu. Lakini kuna utoaji wa rushwa mwingi. Nyinyi kama watiania ni rahisi kukaa na wakina mama huko mitaani mkajikuta umenunua doti 15 20 za kanga unawapa kikundi fulani. Huo ni utoaji rushwa kwenye kipindi kama hiki. Yaani unawaghilibu, unawafanya kuwa wako, unawanunua. Huo ni utoaji rushwa. Utoaji rushwa mwingine unaweza kukuta vijana wamekaa kwenye biashara zao, vigenge vyao, unakwenda unatoa vijisenti kidogo, pengine umekuja pale na kiroba cha sukari, mara kiroba cha unga. Huo ni utoaji rushwa. Kwa ndugu zangu, vitu hivyo sasa hivi tuachane navyo. Labda niseme tu kama nyinyi hamuelewi na kama hamsikii au mnasikia mmeziba pamba masikioni mwenu, tuna taasisi imara sana Tanzania ya TAKUKURU. Lazima muelewe kitengo imara cha kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania. Hiki kitengo muda wote kiko macho, kinatazama wananchi wa Tanzania wanaishi kwenye mazingira gani mazuri ya kutotoa wala kupokea rushwa. Kwa hiyo kaeni mkiwa makini sana, msikae wala kupokea rushwa ndugu zangu.
Sasa samahani mheshimiwa.
Bado kidogo sijamaliza.
Kuna jambo lingine la muhimu sana hapa, jambo la kimaadili ambalo katika maisha ya kawaida mimi sikatai, hata mimi mwenyewe wakati mwingine naweza kukaa kidogo sehemu napata mbili tatu. Ni kawaida. Na najitazama niko kwenye position gani, labda nimepata steam kiasi gani, unajikuta inanitosha, unaondoka zako nyumbani ukiwa na heshima yako. Nyinyi miongoni mwenu hapo watiania, naweza si msemi nani, natoa angalizo kwenye hiyo mambo ya kiburudani, kistarehe, kwenye kidogo vibaa, vinini, vijigrocery huko. Kuweni makini kwa sababu kuna uwezekano ukawa unapata mbili tatu ukajikuta unavuka mipaka kidogo, unakwenda kuvunja heshima yako. Kipindi hiki ni muhimu sana cha kujitathmini mara kubwa kubwa zaidi. Sawa? Jitathmini mara nyingi mara nyingi zaidi, kwa sababu watu jicho lao lipo kwako, na bahati nzuri wameshajua kwamba wewe ni mtiania, wanakutazama wewe. Kwa hiyo jambo hili liende moja kwa moja kwenye maadili yetu kuliko chochote. Jitazameni, jikaa, jitathmini, ona nafanya kipi sicho kizuri, nafanya kipi ambacho watu they going to show mimi kwamba ni mtu wa design gani. Tuko sawa? Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo kufanya haya mambo. Ni mengi. Kifupi ni kwamba tutaendelea kuitana kwenye vikao vya design hii tukielekea uchaguzi wa kura za maoni, na huko mbele mnakoenda hatujui nani miongoni mwenu atakuwa ni mshindi wa kinyang'anyiro hicho. Bado tutakaa na kuongea sana. Lengo letu kubwa ni kitongoji chetu kipate viongozi ambao ni imara, ili wananchi wa kitongoji hiki wafaidike kupitia viongozi miongoni mwenu atakayepatikana. Kwa hiyo tuna nia nzuri kabisa ya kuitana, kutengenezana, na mwisho wa siku tujikute kwamba tumepata kiongozi ambaye ana sifa mbadala, na mwisho wa siku wananchi wetu wakapata neema mbalimbali ambazo vile vilio vyao vikaja kufanyiwa kazi, na mwisho wa siku akisema kiongozi alipatikana kwenye chama chetu basi ni kiongozi imara. Nafikiri kwa kusema hayo, labda kama kuna mtu ana swali ama chochote. Ndiyo bwana Kilangaso Chabweda.
Asante mheshimiwa. Mimi sina swali, lakini nina ya kuongezea tu kutokana na vingi ambavyo mmevizungumza na vingine vina mantiki ndani yake. Kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika, tupo kwa ajili ya kujenga na hatupo kwa ajili ya kubomoa, japokuwa wengi wamejawa na tamaa, na hususan viongozi tupo kwa ajili ya kutengeneza na sio kuharibu, lakini kuna viongozi vile vile wengine wapo kwa ajili ya tamaa. Amezungumzia vitu vingi, hususan masuala ya rushwa, kuwa na utaratibu na busara ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuheshimu watu pamoja na wananchi, hususan kuhusiana na swala la kujenga kijiji chetu. Kwa hiyo mimi naweza nisizungumze vingi, labda tu kikubwa tuwe na nidhamu na tusiwe watu wa kukatika tamaa. Nadhani utakapokuwa kiongozi utakuwa upo tayari kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Ni hayo tu mheshimiwa.
Sawa, mimi nafikiri jambo lilosema ni kweli kabisa. La mwisho, naomba tusiogopane, labda kwa sababu mara nyingi tunakutana kwenye maongezi, kwenye vikao vya kahawa kidogo, kwenye mikutano mbalimbali, tumekuwa marafiki of course.
Kabisa.
Sasa leo tumekutana kwenye mmekuwa kwenye maelekezo yetu, msije mkatuogopa sasa. Sisi bado ni rafiki zenu. Haya ni mambo ya kiposition tu, si ndio ndugu zangu? Ni mambo ya kiposition. Jambo la msingi tunahitaji tupate kiongozi imara kutoka kwenu. Tuna imani na nyinyi wote. Mwisho wa siku kila mmoja kuelekea mchakato wa upigaji kura za maoni, basi ombeni dua Mungu atuweke tukutane kwenye uchaguzi ambao na imani tutakuwa una uhuru na wa haki, na mwisho wa siku patakuwa hapana rushwa wala chochote kibaya. Ndugu zangu, shukrani sana jamani. Next time tukutane.
Sana.
Kuna mengi ya kuzungumza, basi mambo ni mazuri.
Itifaki imezingatia.
Chama chetu sisi ni chama imara bwana. Kwa hiyo tuna imani mambo yatakwenda vizuri tu.
Asante. Ndugu yangu Mheshimiwa Mjumbe, sherehe imeambatana na mvua. Mashehe wanakula wima.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Mimi nimetoka halmashauri. Tumeitwa kule, lakini niliyokuta kule tumepewa warning kwa wagombea wote, kila jambo linahitajika liende uhuru na haki. Mtu yoyote ambaye atagundulika anajihusisha walau na perusi na rushwa, wanamkata kule kule juu kule, pa! Sura yake ionekane.
Kwa hiyo umeogopa sana.
100% Sheikh.
Mimi labda Bwana Somba nikukumbushe kitu kimoja.
Duniani kote serikali yoyote hakuna ambayo inaruhusu rushwa kwa mwananchi wake. Hakuna. Hakuna. Lakini bado rushwa haipotei. Tena ikaja ikapunguzwa kutoka katika neno rushwa ikaletwa kwenye taklima, inaitwa taklima sasa hivi. Kidogo tumetoa makali. Unanielewa vizuri eh? Lakini unapoambiwa kwamba usitoe rushwa unakatazwa, lakini rushwa bado ipo. Wewe sasa hivi pale kwenye wagombea mpo zaidi ya 15, wajumbe wako 800. Hivi unafikiri kweli kama usipotoa rushwa utapita wewe?
Kwa njia ipi?
Huwezi kupita. Hakuna ambaye atakupigia kula wewe. Rushwa ipo tangu 50 kwa usi huko. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya biashara za barter trade, tunabadilishana, ilikuwa namna hiyo hiyo. Kwa sababu lazima nipe nikupe. Kwa sasa usipompa mjumbe utapata vipi?
Uwezi.
Lazima umpe naye akupe. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mchakato wetu tuendelee vile vile, ondoa shaka.
Na mie nilivyotoka pale, mguu wangu wa kwanza ninapotambuka nje, nikasema nikutafute wewe bwana.
Lazima umtafute.
Lazima nikutafute nipate mawaidha.
Wewe usijali.
Sasa
Ndio.
swala liendelee kama lilivyo.
Kama lilivyo, nimekwambia, nilikupigia simu nafikiri Jumamosi juzi.
Ndio, ndio.
Nimekwambia tuandae ile milioni 3. Sasa hii ndio anakwenda kufunga kazi.
Hiyo inakuwa kama punching bag.
Yaani hiyo punching bag. Hiyo tunakwenda kumaliza kabisa. Unajua tumebakisha kama wiki moja hivi.
Sasa bwana mjumbe, mimi bado sijakuelewa maana yako kubwa ni ipi, kwa sababu kama kujipanga nimeshajipanga, kama pesa ipo sawa, na mambo mengi umeshanieleza na mwongozo ushanipatia tangu mwanzo. Sasa sijakuelewa maana yako kubwa ni ipi na unataka mimi nijiongeze vipi?
Ah, bado mtoto kumbe. Bwana nisikie bwana, nikwambie bwana. Mimi ninachozungumzia sio kujiongeza katika masuala ya kipesa. Kirangaso huna mvuto. Haya mambo yanahitaji mchekia, mpapatu mpapatu. Watu wewe wanakupapatikia papatikia. Sasa wewe huna, mimi nimezunguruka na wewe katika matembezi ya kawaida huna hicho kitu. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze katika masuala ya waganga wa kienyeji. Lazima ukafanyiwe kitu kinaitwa ndele. Upigwe ndele, upigwe mvuto, upigwe majani ya kivumbasa yale, ukuchanganyia na majani ya mbono wakuchue.
Mjumbe, mbona mambo yanakuwa magumu sana ndugu yangu?
Mambo lazima yawe magumu. Wewe tu mheshimiwa tu kwa hela zako, vijela vidogo vidogo utoke mjini uje kupata nyanzifa za kuitwa mheshimiwa diwani. Uheshimiwa si lile mama. Uheshimiwa ni kitu ambacho lazima ukipigania bwana. Vipi bwana unataka kuniangusha wewe? Mimi lazima nikwambie ukweli bwana, mimi sio yule mjumbe mnafiki. Nionyeshe swala la unafiki mapema. Mimi lazima nikwambie ukweli bwana. Ninapoona kabisa kwamba hapa kuna vitu haviko sawa, lazima nikwambie mheshimiwa Kirangaso.
Sasa mimi masuala ya ushirikina hapo sijawahi kufanya na sijui hata naanzia wapi. Mimi masuala ya kugonga bana mimi siwezi ndugu yangu. Labda kama wewe utafanya, mimi nikuachie hilo swala na hicho kiasi cha pesa mimi nitakupatia, haina shida.
Waganga wapo, mimi najuana na waganga wengi sana. Mimi simu yangu bwana imejaa magrupu ya waganga. Na magrupu ya waganga kama 15 hivi. Kwa hiyo wewe utaniambia tu kama utakuwa uko tayari twende twende. Kama hutaweza basi niende mimi kwa sababu ndo mjumbe wako. Nikachukue dawa kule nitoe nia yetu tunayotaka nikuletee dawa uoge. Si wewe mwenyewe jichagulie hapo.
Basi sawa.
Alafu kingine, usikubali mtu barabarani akuite Kirangaso kaitikia vimba. Itwa mheshimiwa diwani Kirangaso. Itifaki lazima tuzingatie bwana. Hata mimi nikiteleza nikiwa nakuita Kirangaso kataa.
I say.
Wewe ni mheshimiwa bwana, usikubali ujinga bwana.
Yaani kikweli sijui hiyo siku nitakapokuwa kuwa diwani rasmi.
Wewe utakufa kwa raha.
Naona nitachinja hata ng'ombe watano hapa kijijini. Alafu wewe utakuwa msimamizi.
Haina shida. Haina shida.
Na kila atakayekuja lazima apite kwako, bwana muoneni mjumbe pale.
Haina shida, haina shida.
Bwana mimi hilo limeisha. Mimi niko tayari na wewe. Wewe kikubwa tu fuatilia hilo swala.
Au sio?
Sasa sijui sasa baada ya kutoka hapo nadhani tutawasiliana, labda tutajua tunakutana vipi kwa sababu mawasiliano yapo.
Mawasiliano yapo basi wewe unitumie bwana Zuela. Ujue kipindi hiki tusipeane hela mikononi mikononi. Wewe ushakuwa mheshimiwa diwani.
Hiyo mbaya sana maana nafikiri tutaanza kufinyiana pembeni pembeni.
Alafu pia usije ukaingia katika masuala ya rushwa. Kuna TAKUKURU. Serikali imejipanga, uchaguzi huu hautaki rushwa. Na usije ukaika kwenye nafsi yako ile unayonigeia mimi kuwa ni rushwa. Mimi unanisaidia tu. Hii sio rushwa. Unanisaidia. Bwana mkubwa, bwana yule mtoto bado tunaendelea kumjaza jaza gesi.
Sawa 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 sawa.
Nimekaa nimefikiria tunapataje hela. Nikajaribu kuwaza kwa mheshimiwa mgombea wetu, kuna kitu nimekibuni bwana.
Wewe mimi nakuaminia sana. Wewe ni creator. Creativities.
Creativity.
Yeah.
Huyo huyo wa Kiingereza huyo.
Ni jambo lipi?
Yule bwana mdogo bwana nikamwambia masuala ya uchaguzi haya tukiwa tunategemea tu bila kuingia katika masuala ya ushirikina hatuwezi kufanikiwa, inatakiwa tumtafute mganga. Yule kijana ameniamini bwana, ametoa shilingi 80,000.
80,000 ametoa kwa ajili ya mganga.
Kwa hiyo nikaona ndugu yangu tafuta mganga wote wa bei rahisi hapo tuangalie kama tunaweza kumpa 60,000 tukagawana 10,000 10,000 tayari tushaingiza hela hapo.
Ngoja nikwambie kitu moja. Mganga wa nini? Waganga wa siku hizi wengi waongo bwana. Mganga anajitangaza. Mganga unapita barabarani amebandika bango eti hapa sijui kuna mganga sijui kutoka wapi. Mganga unapita na Instagram unawakuta waganga wanajitangaza. Wewe ushaona mganga hivyo? Mganga Mungu. Na mganga siku zote hajitangazi. Mganga mwenyewe specialist. Unajua kabisa yule pale ni mganga. Watu wenyewe wanakuja, majini yanawaletea watu. Sasa sisi hapa hakuna hata jini ambalo limekuongoza kama kuna mganga sehemu fulani.
Hakuna kweli bwana.
Na maisha ni magumu kwenye uchaguzi pale, yule anaweza apite na asipite vile vile. Kikubwa hapo ambapo tunatakiwa tukifanya sisi tuna mambo yetu mengi ya kufanya.
Sasa
Tuchukue hiyo hela tugawane. Alafu hapo unatakiwa tu kumtafutia imani. Tulikuwa VII, sijui nazi, chochote kile ambacho kinaweza kumuongopea ongopea unampelekea pale, basi tunampiga buba, sisi tunachukua hiyo hela. Wewe kwenye hiyo shilingi 80,000 hapo. Sawa? Tumalize tu juu kwa juu.
Sasa
Mimi mwenyewe kule nafanya mapalizi sasa hivi shambani kwangu.
unapalia.
Na vijana. Nipe shilingi 50,000 baki na shilingi 30,000.
Hapana. Haiwezekani bwana. Dili langu. Alafu hela unajipangia wewe. Wewe uchukue shilingi 50,000, nichukue 30,000 wakati dili langu. Na bwana sikia bwana. Kitu kama hicho bwana hakiwezekani. Wewe chukua shilingi 30,000, mimi niachie shilingi 50,000 kwa sababu mchongo ni wa kwangu, nimekuletea tu wewe kama mjumbe mwenzangu.
Mimi si ndo nimetoa hiyo idea. Hizo hela zilikuwa zinaenda kwa mganga hizo.
Sasa hata kama napeleka kwa mganga ndo nizidi hela wakati mchongo wangu.
Wewe inabidi unigee mimi shilingi 50,000. Nimekuwa mimi na matatizo shambani kwangu.
Mimi mwenyewe pia nina matatizo yangu, maana
Wewe una matatizo wapi wakati wewe uko unapeleka kwa mganga?
naipeleka kwa mganga hela wakati ya kwangu.
Wewe bwana nigia shilingi 50,000 bwana.
Mimi sikupi 50,000 bwana.
Afu je hela za rushwa hizo.
Wewe sasa wewe ndo unapiga kile TAKUKURU wameenea kila sehemu.
Sasa
Kama hujui TAKUKURU hivi.
nipe 40. Na wewe chukua 40.
Kula 30.
Wewe boya, nitakuvua kikofia.
Acha sasa hapo ndo unaharibu bwana, acha.
Ah, nipe basi hiyo shilingi 40,000.
Haya nakupa basi, acha umeshika pabaya, acha.
Vua kikofia kweli majini yako yaanze kukufanyia kazi.
Acha bwana.
Bwana mjumbe. Nimekaa basi kunaangaza huku na huku lakini sioni.
Bwana mambo sio mabaya, tunashukuru Mungu kule bwana mkubwa tayari amecheki katika mambo yake ya ramli na kazi tumeifanya mchana.
Sawa sawa.
Bwana yule mtaalam kule mganga kasema kama tungechelewa ungekufa. Yaani wewe ungekufa katikati ya kampeni. Kama ushe kusikia waheshimiwa mtu kaanguka kaangukiwa na mgomba akafariki. Wewe bwana ungepoteza maisha yako bwana. Watu walikuwa washakuwekea jini baya kali sana, wangekuua kijana mdogo maskini ya Mungu. Nilikwambia mambo mazito haya. Kwa hiyo hapo unavyoniona mkononi kwangu nina nazi nina yai. Hii nazi unatakiwa ukaivunje juu ya godoro, utafute godoro uilushe mpaka ipasuke.
Mjumbe, mbona unipa wakati mgumu sana? Na hili swala nilikuachia ndo kamilishe kila kitu. Sasa inakuwaje unanipa mzigo kama huu?
Sasa kama hiyo rahisi hiyo. Uende pale sokoni pale mchana saa 7. Uvue nguo zote kama ulivyozaliwa, upasue nazi na iliai, alafu uchote ule mchanga uondoke nao.
Hilo swala bwana mjumbe haliwezekani. Kweli na wazifa wangu. Na kijijini hapa watu washaanza kunifahamu. Na kwenye vilinge vya kahawa tunapita, wazee wengi wa baraza huko wananijua. Leo naenda kuvua nguo katikati ya soko. Si ndio onekana mchawi? Nagombea madaraka kwa sababu ya masuala ya kishirikina.
Sasa wewe kama ndio hivyo unashindwa kwenda kufanya hivi vitu, wewe niachie mimi mwenyewe, lakini sasa inabidi unilipe bwana. Mimi mambo ya kuzunguruka sitaki. Wewe nitafutie 150,000.
Sawa, mimi hiyo 150,000 nitakupa. Vile vile nitakuongezea 50,000 ili tu kamilishe mambo yaende vizuri.
Sawa basi sawa. Sawa, hiyo haina shida basi.
Au sio bwana?
Hiyo imeisha mheshimiwa diwani bwana.
Basi wewe fanya hivyo.
Hivyo nilikuamkia.
Tulisalimiana bwana.
Tulisalimiana.
Wewe bwana.
Wako kwa mheshimiwa bwana.
Yaani unajua jambo kama lingekuwa inafanyika kwa siku moja, kiukweli naona sasa tungekuwa mbali.
Ana sasa hiyo hata mimi mwenyewe ningekuwa diwani, nisingekutafuta wewe.
Na lingekuwa kwa haraka tungeonekana waongo. Kwa hiyo bora hivi kwenye ugumu ugumu, siku tukija kutusua.
Yaani nikwambie tu kweli, kama ingekuwa udiwani ni urahisi hivyo, mimi mwenyewe pia saizi ningekuwa ni mheshimiwa diwani, yani nisingetafuta mtu yote kumpigia debe.
Mimi unajua siku zote nataka nikuulize, kwa nini wewe kama wewe ni mjumbe na mambo yote hayo unajua, kwa nini usingegombea udiwani? Lakini nikaona niache kwa sababu kila mtu ana majukumu yake.
Silka, ni silka tu. Alafu mambo mengine upenzi tu. Sio, umeshanielewa?
Sasa.
Kocha anafundisha wachezaji pale mpaka wanachukua kombe, wanalipwa mahela kibao. Kocha hawafikii hata kidogo, lakini yeye anataka awe nje kama mwalimu.
Mwalimu anafundisha mtoto mpaka anakuja kuwa rais kama hivyo wenyewe mnataka kugombea udiwani, lakini yeye ni mwalimu hivyo hivyo bwana. Kila mtu na silika yake. Sasa wewe bwana mdogo, eti samani mheshimiwa, itifaki zingatiwe. Mheshimiwa diwani, leo timu ya kijiji inacheza.
Sasa
Kwa hiyo hapo utaandaa kama 70,000 hivi kwa ajili ya mimi nitajua na wagaia gaia vipi posho pale na kuwanunulia maji.
nitakupa laki. Sawa.
Safi. Bwana safi.
Sawa.
Kiukweli nina furaha kubwa ya kuwakutanisha na mheshimiwa mtiania ambaye anataka kuchukua fomu ya udiwani. Lakini sisi ndio watu ambao tunaingia katika kura za maoni. Niliwapa taarifa jamani, msiniangushe mkataka kusema kwamba bwana tunamsikia mheshimiwa hatujawahi kumuona live. Nikaambia swala la kumuona live ni dogo. Kijana anauzika bwana, yuko bulbul, mtoto yuko bulbul, handsome boy, hana tatizo na mtu, elimu anayo ya kutosha. Siwezi kuja kumnadi mtu ambaye haulai bwana, huku hayupo huku hayupo. Nikileta mtu naleta mtu kweli, nimewaletea chuma.
Diwani unamuumiza.
Nimewaletea diwani. Sijui mnanielewa vizuri, lakini ni sio mwongeaji sana kwa sababu mwenyewe yupo. Bwana mheshimiwa bwana, itifaki lazima izingatiwe.
Naam. Bwana, mimi nashukuru kwa kunipa hii nafasi.
Sawa sawa.
Habari zenu ndugu wajumbe.
Safi.
Kwa majina naitwa Kilangaso Chabweda, Kilangaso.
Chabweda kakake na ovyo yule. Marehemu alofariki huyu ndo mwanae.
Mimi ni mzaliwa katika hiki kijiji, lakini kwa bahati nzuri niseme tu kwa sababu nilitoka nilienda mjini kwa ajili ya kujipatia elimu yangu na nilifika mpaka chuo, nikafuzu na nikapata degree moja.
University Corner kasoma huyo.
Pia nimerudi katika kijiji hiki kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kugombea udiwani.
Ndio.
Ni malengo makubwa ambayo nataka kuyafanya na kubadilisha mambo mengi katika hiki kijiji. Nadhani naweza nikawa sio mwongeaji sana, nikaonekana kama naongea vitu vingi, nikawa naongopea. Labda nitamwachia nafasi ndugu mjumbe, yeye anaweza akawa na mengi ya kuzungumza.
Mimi niseme tu kitu kimoja, mheshimiwa bwana, kama una chochote cha kuongea uwanjani wako, tamba tamba.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, labda kama kutakuwa kuna maswali tu anaweza kumuuliza mheshimiwa hapa na akatujibu wote tukiwepo hapa hapa.
Hatutaki maswali ya kwenye message baadaye, ukinipigia simu na kutukana. Ulizeni hapa hapa bwana.
Ndio.
Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa mgombea. Unatuahidi kutufanyia nini katika kijiji chetu? Maana kama maji tunayo, shule tunayo, zahanati tunayo, umeme tunao. Ni kipi cha maendeleo utachofanyia katika kijiji chetu?
Kwanza kila mmoja wenu nitahakikisha namfungulia Instagram, kwa sababu mimi ni mtu maarufu sana kwa mitandaoni. Nitahakikisha kila mwanakijiji na kila mjumbe nitamfungulia akaunti na nitampush na nitamposti kila mtu, na atakuwa mtu mkubwa na mtakuwa maarufu, na hiki kijiji kila mtu atakuwa ni mkubwa.
Yaani hapo cha kuongezea kuna kitu kule Instagram kinaitwa tagi. Kila mmoja atapostiwa picha yake, alafu pale chini atatagiwa na mheshimiwa diwani, dunia iweze kumuona. Makofi.
Sasa.
Bwana pigeni makofi, mmechukua posho bwana, pigeni makofi bwana. Vipi bwana?
Labda kwa upande wa wanaume kule mwenye swali.
Asante. Mheshimiwa, nataka kufahamu kata yetu hii ina mitaa mingapi?
Sawa sawa.
Ngoja nijibu mimi. Bwana, mitaa iko mingi baba. Sawa eh? Umeambiwa ukasoma mjini. Hapa bodaboda zote zinazoingia zina taa zake.
Sasa.
Sawa? Kwa mzee Bashiru pale unaona kwenye ile baa yake ya Manyara kuna taa nyingi. Kwenye godauni lile pale pale wanaposaga saga mashine, sawa eh? Kuna taa kubwa ambayo inatumulika. Pale kwenye chama. Sawa eh? Kwenye kata kabisa pale ofisini kuna taa pia. Wewe unataka taa gani? Mitaa ipi unataka wewe?
Mimi niko nazungumzia.
Mitaa tushasema ni taa zote. Mpaka simu zako zina taa.
Oya oya. Oya, oya, sikia bwana, uliza vitu vya msingi bwana. Sisi watu wazima tumeacha shughuli zetu, tumekuja hapa kuja kumnadi sera mgombea. Mitaa gani unataka wewe?
Tulia.
Umeuliza mitaa gani unataka wewe, umejibiwa mzee, mitaa gani unataka wewe? Ipi? Ipi? Mitaa gani? Bwana, mitaa gani anataka yeye?
Kauka. Unashangaa.
Tunaongea vitu vinaeleweka, vyombo vina taa mpaka maboti ya uvuvi yana taa.
Vyombo vyote vinakwenda havina taa. Sasa
Mbona unataka kututoa akili sio wajumbe kama wajumbe? Acha mambo ya kijinga bwana.
unauliza maswali ya kiboya boya kabisa bwana. Endelea mheshimiwa.
Malize mwaga sera bwana.
Mimi
Samani.
ndugu wajumbe, Nikisha kuwa diwani, labda tu niwaahidi kitu kikubwa. Nitahakikisha kila mwanakijiji namchinjia mnyama.
Mpaka TID.
Bwana, mimi naona kwa sababu mambo ni mengi, kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya tuzingatie mambo yote yaliyozungumzwa hapa na mheshimiwa. Mambo ni mazuri, mambo hayana shida, na mimi nipo hapo kwa ajili ya kunadi sera zake ili mradi aweze kupata kura zenu. Msimchinje jamani bwana, mtoto wa watu huyu. Wajumbe na wajua, wajumbe kama wajuba, tulieni, acheni mambo yenu, mpeni mtoto kura. Kina mama hapo mbele mtampa?
Tutampa.
Itikeni vizuri, kina mama hapo mbele mtampa?
Tutampa.
Kina baba hapo nyuma mtampa? Eh bwana, itikieni bwana, mazingira yote nishayatengeneza, msintie aibu, acheni kutotoa macho. Kina baba hapo nyuma mtampa?
Hebu nyoosha kidogo kauli bwana. Uambie kina baba mtampatia kula.
Kina baba hapo nyuma mtampatia kura?
Tutampa.
Wala safi. Baba, baba.
Baba.
Baba huyo.
Baba,
Baba huyo, baba, baba huyo. Hatujachukua hela.
Wajumbe wi. Wajumbe wa. Piga kelele kwa diwani wake. Kelele mbili kwa diwani wake. Kelele tatu kwa diwani wake. Ehe, kwanza ni washukuru sana kwa kufika katika kikao chetu cha usiri sana. Baada ya muda mrefu hatujakutana tangu uchaguzi zile zilizopita. Lakini leo tumekutana tena. Kwa hiyo kukutana hapa ni kwa ajili ya kumtambulisha mgombea wetu ambaye tutadili naye katika kura hizi za maoni. Sawa jamani, eh? Huyu bwana anaitwa Somba D. Nafikiri hakuna ambaye amjui. Ni mzaliwa wa kijiji hiki na sifa zote za kugombea. Pia ni nguvu mali ya kijiji chetu, hususan kata yetu. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea katika hiki kijiji anakijua, na ndo maana aliposema kwamba anaitaka hii nafasi, nikasema moja kwa moja umepita. Tutatafuta wajumbe, tutazungumza nao na kuhakikisha kwamba wanakupigia kura ili uweze kuipata hiyo nafasi.
Naam.
Piga kelele kwa diwani yake. Kama kuna lolote mjumbe mwenzangu unaweza kuzungumza kabla tujamkaribisha mheshimiwa diwani Somba D. Karibu sana.
Kiukweli itifaki lazima izingatiwe. Wajumbe wote ni watu wazima. Hatujakutana muda mrefu jamani. Mimi mpaka kuna wengine niliwasahau. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja na ushirikiano, tumsapoti mheshimiwa Somba D. Mimi ni sio mwongeaji sana kwa sababu changamoto tunazijua za kijiji chetu na nyinyi mnazijua sana kuliko sisi wajumbe. Tunakuwa tuko bize bize kwa ajili ya kusafiri Dodoma, Maskati, Dubai, wapi wapi huko huko waheshimiwa huko kwenye mabufe, Sijui nimalize hapo hapo.
Alafu mimi niongezee kitu kimoja. Nitoe sifa kidogo ya mgombea wetu.
Safi.
Mgombea wetu ana sifa ya kusimama mbele ya halaiki. Yaani tuseme watu 1000, 2000, ana uwezo huo wa kusimama.
Bila kasusu.
Ehe. Kwa sababu tangu mdogo wote tunamjua. Alikuwa ni mcheza show maarufu. Ehe. Hata show ya mwisho alivyokuja mheshimiwa nani yule kwa ajili ya kuja kusimamia ile hospitali. Huyu bwana na blichi zake, ndio alitoa show kali.
Usindo. Sasa kabisa kabisa.
Hiyo wanakijiji wote tukamshangilia. Kwa hiyo kusimama mbele za watu naamini anajua.
Yaani bila kutumia kitu chochote, vumbi nini, anasimama vizuri na anatoa sera.
Hata jua kali saa 6 za mchana, saa 7.
Hana shida, hana shida, hana shida. Yaani niweke wazi, hana shida.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa, ingia tu. Ingia moja kwa moja tu.
Ingia tu.
Mimi nashukuru wajumbe wangu kwa kunigia nafasi hii. Wajumbe hoye! Wajumbe wangu hoye!
Wajumbe hoye! Wajumbe hoye! Wajumbe hoye! Au sio bwana? Wewe tutaongea wewe.
Basi mimi nisiwe mtu wa kubwabwaja bwabwaja sana maneno. Nafikiri wajumbe wangu wote wananijua, na kama kawaida inavyojulikana, mimi ni mtoto wa papa, mzaliwa wa papa. Nimesoma Ngorongoro Primary School na shule ya msingi vile vile, kama mnavyojua nimesoma Majanini kule. Kwa hiyo kubwa zaidi, Mapungufu mengi ambayo yamesongamana katika kijiji chetu na yajua yote. Hakuna hata mtu atoke huko aje kunihadisia, kwa sababu mapungufu hayo nalala nayo na naamka nayo. Pindi nitapopata nafasi hiyo, hakuna kitu tutakuwa tena hapa tatizo yote yanakuwa na clear moja kwa moja, everything.
Confidence, confidence, confidence.
Asanteni sana.
Wajumbe hoe! Warumba henya.
Safi kabisa. Sasa Mheshimiwa Diwani Somba D alisema kwamba baada ya kikao hichi kutakuwepo na usumbufu kwa ajili ya kuwasumbua kuja hapa, kwa kila mmoja atapata shilingi 10,000 10,000 leo. Samahani. 10,000 10,000. Kwa hiyo tutaonana, mimi mtaonana na mimi tukimaliza hichi kikao, sawa? Hamna lingine.
We tutaongea bwana. We tunaongea bwana.
Sawa, hilo halina shida. Mimi na wewe tutaongea, sio mpaka tuambiane ya baba.
Sasa tu sawa.
Sasa je, nini maana yake bwana?
Sawa basi fresh au?
Haina tatizo.
Kwa hiyo jamani, wajumbe nafikiri wote tutampatia kula, si ndio?
Haya.
Maswali sasa haya.
Naomba kukuuliza swali mgombea. Kwa kuwa ni mwenyeji wa kijiji hichi, kwa hiyo matatizo mengi unayafahamu. Sasa mimi nataka kujua utatufanyia lipi jipya ambalo kijijini hapa halipo la maendeleo.
Asante sana Mheshimiwa mjumbe kwa swali lako zuri kabisa. Mapungufu ambayo tumeyaona au nimeyaona katika kijiji chetu hiki, kubwa bahari yetu ambayo ipo karibu nasi.
Swadakta.
Bahari kwa kawaida ina mtindo wa maji kupwa na maji kujaa.
Maji kujaa.
Sasa maji kupwa namaanisha yanaondoka, yanakuwa far away na binadamu. Hata vile vyombo vya uvuvi na wavuvi wetu, vyombo vinapakiwa mbali.
Sana sana.
Kubwa ambalo sasa mimi nitalifanya kuzuia yale maji yasitoke, yakae pale pale. Kwa hiyo maana vyombo sasa vitakuwa havisumbuki, wala wavuvi wetu wale wakitoka huko kwenda kuingia kwenye vyombo vyao wataingia kwa urahisi na wataondoka baharini kuvua samaki kiwepesi kabisa.
Somba.
Tuko safi.
Safi. Swali lingine jamani? Haya.
Na mjumbe,
Bwana Mheshimiwa mgombea, kwanza tunashukuru kwa kupata mgombea ambaye ametoka kwenye kijiji chetu. Swali langu, kama jinsi unavyojua mgombea, hapa kijijini kwetu kumezungukwa na uchawi sana. Watu wanaoneshana uchawi barabarani mchana kweupe saa 6. Watu wanalogana. Je, wewe kama mgombea ambao ni mzaliwa wa hichi kijiji, utafanya lipi kwa sisi wanakijiji wako kujivunia na wewe mgombea wetu?
wewe ungekuwepo umesoma zaidi zaidi, ungekuwepo rais. Na nilijua kabisa swali hilo lazima litatoka kwa mjumbe ambaye yupo makini kama wewe. Asante sana kwa swali lako. Sasa swali lako nalijibu kama lifuatavyo.
Confidence, confidence, confidence.
Hili swala la uchawi limekuwa kama nyimbo hadi kwenye magazeti tunaandikwa ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo sasa nitachofanya, nitafungua au nitajenga hospitali ya wachawi.
Yeah.
Yaani inamaanisha kwamba hospitali ya wachawi, mtu akilogwa vyovyote kindumba ndumba, sasa aende hospitali za serikali za kijamii na nini, ataenda katika hospitali ya wachawi atatibiwa kichawi chawi.
Nice. Well done.
Kwa hiyo ina maana hiyo itakuwa ni rahisi tu kumtibu mtu ambaye amelogwa katika mbuyu.
Labda cha kuongezea hapo hapo nikiwa kama mjumbe ni kwamba kuna masuala ya bodaboda. Bodaboda zina shida sasa hivi, watu wanatekwa, kuna maajali, sijui watu wanadhulumiwa, mabodaboda wanatembea na wake za watu.
Yeah.
Tumeshaka na mheshimiwa hapa Somba D. Tutakachokifanya, tutachukua ungo zile za kichawi zitatumika katika kutusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Excellent, excellent, excellent.
Yeah. Yaani kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Sehemu nyingine.
Ukitaka kwenda Kariakoo unaambiwa fumba macho, ukifumbuka upo mtaa Grey.
Uko Kariakoo pale, Agrey, Likoma na Masasi.
Mtaa Grey. Yeah. Yaani ndio hilo.
Utapeli tapeli.
Asanteni sana. Mjumbe.
Mjumbe, mimi sina shida tena, sina shida.
Limekaa vizuri.
Jamani, nafikiri tumeelewana vizuri.
Imeisha hiyo.
Limeisha?
Mimi naona limeisha hilo.
Sawa, basi tukusindikize alafu tuonane kwa lile swala.
Asante sana.
Hapi Wiki mpaka muda huu bwana, wewe umechukua hela bwana. Sekani pale ujinadi unatoa 10,000 10,000 zinatoka wapi?
Somba ni mwanakijiji wa hapa hapa. Yeye mwenyewe ndio ameamua tu kutoa hela kwa sababu ameangalia pale watu wachache. Ndio maana amesema atawagea watu wale. Aliniambia toka mwanzo. Mimi sijachukua hela yoyote.
Hapana, hapana. Lazima tushirikiane bwana.
Mimi nimeitisha watu kila kitu anakijua.
Wazee.
Sisi ni volunteer.
Sasa hizi. Sasa ba nyimbo na mnatuchanganya nyinyi. Nyinyi kwa muda
Tunakuchanganya vipi? Wewe ni kitunguu au nyanya au pilipili kwenye kachumbari?
hapa.
Tunakuchanganyaje?
Hapana, sizungumzi namna hiyo.
Nini?
Zungumzo langu ni kwamba nyinyi mmeleta wagombea hawa wawili kwa muda huo huo. Kwa mnatuchanganya sisi na mnawachanganya wananchi.
Sawa, basi mimi nikueleza kitu kimoja. Hichi kipindi ni cha uchaguzi, kura za maoni. Sawa, na sisi ndo wajumbe wenyewe. Ni kipindi cha mabonjoaji na sisi ndo wabonjoaji, au sio bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo akili kumkichwa, kula ni siri. Mgombea wako unamjua wewe mwenyewe bwana. Usitutibue bwana.
Sawa, haina tabu.
Wewe hebu muelekeze.
Hebu njoo kwanza.
Sasa bwana, ile 10,000 iko wapi?
Hebu rudi basi.
10,000 gani sasa?
Wewe bwana,
10,000 umesema pale unatupa 10,000 10,000.
jibu, jibu, jibu.
Natuma kila mtu kwenye simu, ukiondoka nyumbani na nani? Uambie uandike majina na namba zao za simu.
Wewe cha kukifanya kwenda kupiga kura, ingia peke yako, chagua unamtaka bwana, sikubabaishe mtu. Kipindi cha hakuna kesi.
Haina.
Wewe msubiri hapo. Msubiri bwana, mimi bwana sijamalizana na wewe bwana, msubiri bwana.
Unawelewesha.
Tafuta mtu unampenda, mpigie kura, asikubabaishe mtu yoyote. Ndio katiba inasema hivyo, hakuna mtu kukulazimisha kwa sababu umekula 10,000 yako. Wewe chagua kiongozi sahihi, asikudanganye mtu na viela vyake.
Nimeshakuelewa.
Wewe bado hujanielewesha. Oya, tuli. Oya mzee.
Hawa jamaa janja janja tu washapiga hela tu hao. Da.
Yaani bwana Mkojani, afadhali tumekukuta. Unajua mambo ya siri lazima yaende kisiri siri. Ndio maana sijataka kulitibua pale kwenye kikao. Nilitulia tu kwa sababu nilijua bwana Mkojani lazima nitaonana na wewe. Hivi wewe mbona wewe ni mtu wa aina gani wewe? Eh? Kwa nini unajifanya mjanja sana?
Mimi nina matatizo gani jamani?
Yaani wewe miaka iliyopita wajumbe wote tuligawana waheshimiwa. Umeona bwana eh? Bwana Mambwende alipata mheshimiwa wake, bwana Mgosi hapa nilipata mheshimiwa wangu, wewe bwana Mkojani ulipata mheshimiwa wako.
Naam.
Tulikuwa tunapiga pesa vizuri tu. Lakini sasa hivi unajitia unaingia kushoto, sisi tunapita kulia, unatukopa kwepa hivi. Eh? Wewe una matatizo gani wewe bwana Mkojani wewe?
Umeona kwa mfano labda sisi walivyotukaia waheshimiwa wetu tukadili nao vizuri.
Eh. Eh.
Na hawa mabwana wakadili nao vizuri. Na wewe mwenyewe mpaka mheshimiwa akapita yule bila tabu.
Soda.
Sasa mwaka huu imekuwa kinyume nyume. Hawa mabwana wanajifanya wao ndo mabandidu, wao wanajifanya wao ndo kila kitu, wanajua kuwachuna mabwana kuliko sisi. Hiyo sio mpango jamani.
Eh.
Huo sio mpango kabisa.
Yaani makavu live.
Haifai.
Makavu live tunakupa makavu live.
Sawa. Hiyo una shida, lakini nyinyi msichokijua hakuna kampeni ngumu kama kipindi hiki jamani. Hawa wagombea wenyewe tumefanya kuwa konvisi. Tumechukua watu ambao hawana uweredi, tumefanya kuwa konvisi. Mfano kama kuna bwana mmoja, nadhani mnajua taarifa zake, anaitwa Kirangaso.
Eh.
Yule bwana kutiania, mimi ndo nilimfuata, alikuja na jambo lake la harusi, anataka kuoa, nikamtia tia maneno, bwana siasa zinalipa nini, ndo kakubali. Hivyo kweli nimetumia nguvu nyingi, leo hii tayari mambo yashakaa vizuri, nimlete yule mgombea tuje kugawana hela, sawa eh?
Hapo kwenye hela ndio pale imekuwa pazuri.
Eh.
Hawa mabwana tunatoka kwenye kikao cha watiania, tunatoka kwenye kikao cha wajumbe. Hawa mabwana wanipa mimi 5,000, watupa mimi na wewe 5,000.
Hii kwa hiyo ulipokea 5,000 ile?
Mimi nimechukua.
Ah, wewe mwana haramu kweli wewe. Mimi 5,000 wewe nilikataa. Huyu tena anakuja tena anatilia hapa 5,000 kwenye shati. Nikamwambia wewe koma. Mwana haramu mkubwa wewe unakuwa kunipa mimi 5,000 wewe. Eh, pesa unapiga kibao. Huyo Kilangaso nakwambia huyo Kilangaso ametoka mjini. Ana pesa huyo.
Kumbe.
Bwana huyu ndo amemkamatia huyo. Huyu mwangalie macho yake vile unamkodolea nani?
Jamani, huo sio mpango huo jamani, huo sio utu. Nyinyi mnatakiwa na sisi mtupe chambi chambi, mtupe visenti mnapoenda hivyo, huo sio utu jamani.
Eh.
Alafu labda ulikuwa hujui kitu kimoja. Huyu na mimi ni vitu viwili tofauti.
Kweli.
Mimi kwenda kumnadi mtu, mimi namnadi mtu kwa watu 40 wote wanamkubali mheshimiwa.
Au sio? Sikufikia hata chembe. Sasa tafuteni, sikia bwana.
Tafuta bosi hapa kijijini, tafuta bosi hapa kijijini, mshawishi muingize katika masuala ya kampeni hayo, upige hela bwana. Sio mnakaa tu vibarazani mnasema sema sema wenzenu. Hayo sio maisha bwana, sio mmeniliwa bwana. Hayo sio maisha. Sasa sikilizeni wapi bwana, mama, muda unaenda wanangu. Nina
Sasa
We.
kikao na mheshimiwa, wewe mgosi, tulie wanangu, na kikao na mheshimiwa. Mimi nitatafuta kwa muda wangu, tulie bwana.
Yaani we, yaani wewe mjinga anajifanya mwerevu huyu.
Sasa
Wewe usijifanye mjanja, wewe sisi ni wajanja zaidi yako. Alafu unatakiwa ututizame kwa aibu kwa sababu ushatabanga. Umeona?
Kweli.
Lakini unakaza jicho kabisa unatizama wakati ushatabanga. Sasa nakwambiaje bwana Mkojani wewe? Yaani yule lazima tutalitibua.
Yule tutakutana kamati kuu.
Huyo mchumba ameshapatikana, mtoto ni mzuri, bado mbichi. Pia naipata malalamiko yako, ila nilikopo naomba angalau dakika 3 tu kidogo tumuite huyo mwanao.
Mama mdogo, sidhani kama hizo dakika 3 zinaweza zikawa sehemu sahihi kwangu. Halafu ba mdogo, si tumeshazungumza mimi na wewe? Kwa nini kila siku ya mambo yanakuwa yanajirudia? Kama mwanzo mimi nilileta taarifa ya kuhusiana na kutaka mwanamke wa kumuoa. Na sasa hivi nimekuja na jambo lingine la kuhusiana na masuala ya maendeleo, lakini pia mnanipinga. Nilidhani kwamba nyinyi ndio wazazi wangu. Mtanishika mkono kijana wenu na mtanipa nguvu kwa sababu nyinyi mnafahamika katika hiki kijiji. Lakini kila ninachokifanya kwangu sasa hivi mnaona mimi nafanya kitu ambacho hakina maana yake.
Mwanangu, wewe siasa hujui. Mwanangu, wewe siasa hujui. Wewe bado mdogo. Kingwendu unamjua?
Namjua vizuri.
Kingwendu kauza gari lake, kauza nyumba yake, na alichokitaka hajakipata. Baada ya siasa kazidi kujitia umaskini. Nisikilize mimi nikwambie mwanangu. Hiyo siasa unaichukulia wewe, siasa haikurupuki. Na kiongozi hakurupuki kama vile ulivyo wewe, na vijana wengi wamekurupuka kama ulivyokurupuka wewe. Maana nyie mnafurahi kuitwa bwana mkubwa, mheshimiwa. Hicho ndio kilichokupaswa nyie vichwa. Mwanangu wewe kwenye siasa bado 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 kabisa mwanangu, mimi nakwambia.
Ba mdogo, mimi bajeti ninayo. Kingono mwenyewe hakujipanga. Na mimi mpaka sasa hivi wajumbe nimewashika. Yeye alifeli kushika wajumbe na ndio maana akakosa kuendelea na akamfanya mufilisi. Kwa sababu tayari nishaona kwamba litakuwa lina maendeleo na nitafanikiwa tu. Na yeye mwenyewe maisha yatakuja kubadilika mama mdogo mwenyewe mtaona.
Mwanangu, yani nakuona kabisa, nakuona kabisa, naweza hata nikakukosa kabisa. Yani kwa wewe masuala yako unasema bajeti, bajeti tayari. Hilo ni kosa. Bi maana kwa maelezo yako wewe unataka kununua kula kwa wajumbe. Utakamatwa mwanangu. Utakwenda kufungwa, utakuwa hauna siasa, utakuwa hauna chochote. Na zaidi utazidi kunitia hasara mwanangu kukukosa. Tatizo lenu vijana, hilo ndo tatizo lenu. Mkipata kisenti chenu basi mnakuwa akili zenu hazipo sawa. Mwanangu, kwanza wajumbe sio watu wazuri. Wenyewe wanasiasa wanasema kipindi hiki ni kipindi cha mavuno. Mwanangu, hiyo mihindi unapelekea watu wa kale hiyo. Mihindi na michele hiyo mwanangu. Wacha hizo hela zako mwanangu, oa, fata moja usifate 11. Mwanangu umekuja hapa wewe kwa nia ya kuoa, sio kufata siasa mwanangu. Na kama siasa basi ujipange usikurupuke. Mwanangu, maneno haya ninayoongea, haya maneno ninayokuambia utayakumbuka. Utayakumbuka haya maneno mwanangu. Tena utayakumbuka. Asofundwa na ulimwengu mwanangu, wasofundwa na dunia, wafundwa na ulimwengu. Mwanangu, chonde mimi nakwambia kama baba yako. Japokuwa sijakuzaa lakini tumbo moja na babako. Nina uchungu na wewe, cha kakaangu ndo changu mie. Na kuona mwanangu unapotea, wacha huko ulipokuwepo. Mwanangu wewe unapotea.
Oya, nishtulie huyo. Mheshimiwa diwani. Njoo mara moja.
Mtoto kulilia wema, wacha umkate.
Bwana kwema?
Bwana Mkojani.
Bwana vipi bwana?
Kwema.
Sasa bwana safari zangu.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Hivi bwana Mkojani, kosa gani hasa mimi nililokufanyia wewe Mkojani ndugu yangu? Eh? Au mimi kumleta yule mwanangu kuja kusema nataka mke nikutafute wewe kama ni mshenga imekuwa kosa ndugu yangu?
Kweli siku zote waga naambiwa bwana Mkojani hana hekima, akili zake sio nzuri, na ndoa nyingi alizosimamia yeye hazidumu. Yaani mie leo ndo nimekuja kuthibitisha kipindi hiki Mkojani. Hivi kwa nini yule mtoto unamvisha ujinga asiyekuwa nao? Eh? Hivi wewe una ndugu kwa mjini? Kukaa kwako kote kijiji wewe una ndugu mjini?
Hapana. Alafu we bwana, taarifa zako nazo bwana. Wewe kwa nini yule mtoto unamtilia tilia mdomo katika mambo kama haya, mambo ya kimsingi? Mtoto sasa hivi anapitia magumu na ugumu unaofanya wewe. Kote mtoto anakubalika, lakini wewe ndio unatia mdomo kweli. Kwa nini unamkwamisha yule mtoto bwana?
Bwana Mkojani nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Yule mtoto alichotokea mjini kuja hapa sio siasa. Sasa wewe ulichomfanyisha yule amekurupuka. Kwanza unadhani kukurupuka ni nini? Kukurupuka ndio kama hivyo, mtu analifanya jambo ambalo hajatoka nalo asubuhi, analikuta jioni, analibeba anakwenda nalo mbio. Hiyo ndio kukurupuka. Yule mtoto wewe unamkurupusha. Yule amekuja huku nia na madhumuni aje kuoa. Wewe umemchukua ukamwambia huyu ndio mshenga, basi ukamtia maneno, ukamtia maneno. Mtoto sasa hivi haelewi, hasiki hivyo. Kwa mtazamo wako sasa, yule kwa anaweza kuitwa mheshimiwa diwani yule?
Yule ngazi ya udiwani ndogo. Mimi yule mtoto nilivyomgundua kwamba ana IQ na experiment za mambo ya siasa, nimemwambia tuanzie kwenye udiwani. Baada ya miaka 5 tunaingia kwenye ubunge. Kwenye ubunge hapo anapewa uwaziri, anaizunguruka nchi sasa. Anazunguruka nchi nzima. Labda tufanyeni waziri wa maji na nishati na madini, anazunguruka sijui Kiera, atazunguruka sijui Mwanza, Dodoma, sijui umeshanielewa. Nikimtoa hapo mtoto nampeleka katika ngazi ya kitaifa, urais. Mtoto anakuja kuwa rais baada ya miaka 20 yule.
Mkojani, katika siku umenikera, umenikera, umenichefua na kuchukia, na nitaendelea kukuchukia kwenye swala hili.
Haija
Umenipoteshea mwanangu, umenipoteshea.
yaani mtoto kuingia kwenye siasa ni kupotoka.
Mie sikatai kuingia kwenye siasa. Angejipanga basi tangia asubuhi, moja mbili, hatua kwa hatua, step by step, wewe kurupo wewe diwani. Bwana Mkojani, umenikera na unaendelea kunikera. Mwanangu, baya lolote likimkuta bwana Mkojani, mimi sasa najua mie nalia na wewe Mkojani.
Unafikiri inasaidia hiyo? Wewe ukisema unanichukia maisha yangu yanaenda bwana, sikiliza ovyo bwana.
Hata kama
Sisi tunaangalia maisha, tunaangalia mtoto tunamweka wapi ili aweze kuja kufanikiwa. Mtoto anakuja kutuveka nguo, utaweka wapi sura yako wewe? Acha usinene ukamara. Wadigo wanasema usinene ukamara bwana. Usiseme ukamaliza. Wewe unazungumza vitu baadaye utakuja kupatwa na haya, shauri yako.
Mkojani, mimi nakuchukia kwenye hili ndugu yangu, tusijuane.
Nini? Mimi pia nakuchukia.
Mimi nakwambia lolote baya kimkuta mwanangu hatutoelewana Mkojani.
Bwana baridi zako.
Lakini nyie sio watu wazuri, mimi nakwambia nyie sio watu wazuri. Mkojani, ng'ombe wewe ulikuwa una akili.
Ng'ombe maluni mkubwa, nyie ndo wale mnasubiria mpaka watoto wafanikiwe, alafu ndo mnakuja kuingia ingia kati kujifanya anafanikiwa.
Kwa hili yule afanikiwi. Afanikiwi.
Kwa taarifa yako, labda mie niwe sio Mkojani, mtoto anafanikiwa, nitakwambia yule mtoto yule ndo mheshimiwa diwani. Utake ndio hivyo hivyo, usitaki yule mtoto tayari kapita, bado kuapishwa tu.
Mimi nikwambie wewe sio mtu mzuri. Wewe umeshanipoteshea mwanangu kabisa, mimi nakwambia.
Wewe una cha kunitisha chochote?
Tutaona, tutaona.
Yaani chochote hakuna cha kunitisha.
Mimi nakwambia tutaona.
Baridi.
Wewe nenda wewe.
Wewe usemi chochote na unitishi chochote. Alafu wewe wasikia nikwambie bwana, usichokijua kirangaso anakubalika na kina mama, mtoto kashapita bado kuapishwa tu.
Unasemaje? Yule akubali kina mama wala kina dada, wewe ndio unamkubali.
Mie watoto wanamkubali, wewe ndio hujui tu.
Peke yako. Wewe peke yako ndio unamkubali.
Nenda zako roho mbaya. Na kwa sababu yule mtoto hukumzaa wewe, angekuwa babake mzazi yuko hai angemsupport. Roho mbaya mkubwa wewe.
Hapana, wewe ana mafanikio kwako wewe, sio kwa mtu yoyote mwingine.
Maluni wewe ng'ombe.
Sasa hizi ndugu wajumbe, nashukuru sana tumekutana tena siku nyingine, na leo tumekutana rasmi kwa ajili ya kupata matokeo ya uchaguzi. Nipo na msimamizi wa uchaguzi hapa, na kwa nafasi hii sasa ni vyema tumsikilize yeye kwa utulivu, nidhamu na heshima. Chama chetu, chama chetu, asanteni sana. Karibu.
Asante sana. Chama chetu. Chama chetu. Naona kama mmechoka hivi. Mimi naelewa kawaida ya uchaguzi sio kitu kidogo. Wakati mwingine inachukua muda mrefu. Sisi tushukuru Mungu hatujapata rabsha rabsha za hapa na pale. Mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa ndugu zangu, mimi nikiwa nimepewa mamlaka ya kuwa mkuu wa kusimamia uchaguzi kwenye kitongoji hiki kupitia chama chetu, niko tayari kwenda kupeleka habari njema kabisa ya kimatokeo ambayo tumeshuhudia hapa pakiwa hakuna hata chembe ya longolongo wala ulaghai wala chochote, kwa sababu kura zimepigwa hadharani na zimehesabiwa hadharani. Na imani miongoni mwetu kati ya watiania pamoja na wajumbe wote hakuna hata mmoja na imani hiyo kwamba ana kinyongo ama wasiwasi kwamba kura hazikupigwa kwa uhalali, si ndio ndugu zangu? Wakati tunaelekea kwenye kinyang'anyiro cha watiania kwenye hizi kura za maoni, tulikuwa tumeitana mara kadhaa pamoja na watiania na kuwaelekeza ambavyo inatakiwa. Vitu vingi tulivisema, kujitangaza kabla ya muda, lakini pia vile vile inaeleweka wazi kwamba kuna baadhi ya watiania wamejitoa wenyewe, kwa sababu kwenye takwimu ya mwanzo tulikuwa na watiania 15, lakini mpaka tunafikia leo kwenye kufanya kupiga kura za maoni, watiania 12 walijitoa na wakabaki watiania watatu mbele yetu hapa. Bwana Kilangaso Chabweda, Bwana Bakari Sheba na Somba Dakoka, wao ndo tulibaki nao mpaka kwenye hatua ya mwisho ya kura za maoni. Hatujui kwa nini watu wengine 12 walijitoa tu wenyewe. Basi kutokea hapo hakuna haja ya kuwadiscuss sana kwa sababu tuko nao hapa. Vizuri. Ndugu zangu, naomba nielekee kwenye kutamka zile pasenti gani hawa watiania wetu walizipata kwenye kura za maoni kupitia kura zenu ndugu wajumbe. Chama chetu. Chama chetu. Ndugu zangu, nakwenda moja kwa moja kwenye mustakabali kama ifuatavyo. Jumla ya kura zilikuwa ni kura 35. Narudia tena, jumla ya kura zilizopigwa kwenye ukumbi wetu tukufu huu hapa ni kura 30 na ngapi? Na 5. Na Mwenyezi Mungu amejalia hakuna hata kura moja iliyofanya nini? Iliyoharibika. Kwa hiyo kura 35 ndio ambazo zimepigwa kwa ujumla wa yote. Na baada ya kupiga kura na kufanya ambayo tumeyafanya kwenye kuhesabu na kuhakiki kila kitu kimeenda sawa, naomba niseme ifuatavyo. Tunaanza na Bwana Kilangaso Chabweda.
Naomba niende chooni.
Ngoja, ndo majibu yanakuja. Unaweza kuwa umeshinda.
Bwana Kilangaso Chabweda amebahatika kupata kura 0. Narudia tena, Bwana Kilangaso Chabweda yeye amebahatika kupata kura 0. Asante sana. Na kwenda kwa mtu wa pili, Bwana Bakari Sheba. Bakari Sheba yeye amepata kura 34. Narudia tena, Bwana Bakari Sheba kapata kura 30 na ngapi? 34. Watatu ambaye ndo anakamilisha hii orodha ya watiania wetu ni Bwana Somba Dakoka. Bwana Somba Dakoka, ndugu wajumbe, yeye amefanikiwa kupata kura 1. Bwana Somba Dakoka amepata kura 1. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niseme ya kwamba hii ni hatua ya kwanza. Kuna hatua nyingine zinakuja mbeleni. Tusivunjike moyo na turudishe ile nguvu yetu ya chama. Nafikiri uchaguzi huu wa kura za maoni umepita. Kuanzia hapa kwenda mbele tusubiri matokeo mengine kutoka kwa wakubwa zetu huko, mambo yatakavyokwenda, si ndio jamani? Chama chetu, chama chetu. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani sana kwa ndugu wajumbe na mwenzangu hapa. Mimi nikiwa msimamizi wa uchaguzi huu wa kura za maoni, niseme ya kwamba jambo limekaa vizuri. Tujipe makofi mengi kwa sababu uchaguzi umeenda vizuri sana. Na la mwisho na la kupongeza sana, tumefanya uchaguzi wa uhuru na haki. Na ifikiri mpaka hapa nilikofikia hakuna hata mmoja mwenye malalamiko yoyote. Kwa ndugu zangu, asanteni sana watiania. Mwenyezi Mungu abariki sana kwenye huko mnakokwenda mbeleni, na niseme shukrani sana ndugu zangu wapiga kura, ndugu wajumbe wa mchakato wetu mzima huu. Shukrani sana. Hongera sana.
Sasa ile kula moja ile sijajua nani ambaye alionipigia. Ndio maana leo hapa wajumbe nimewaita nimjue kati ya wale watu ambao walionipigia mimi kula ili niweze kumpa japo zawadi.
Ni mimi hapa.
Ni mimi.
Mimi ndo nimekupigia kula bwana Somba.
Bwana, ni mimi mheshimiwa.
Wewe unamjua, acha shobo bwana.
Wewe ningekuwa simjui nisingeitwa hapa.
Tulia basi.
Ah, usiniambie bwana nisingeitwa bwana.
Tulia, kwa nini mgombea wako au kwako kule kule?
Kwa nini nimeitwa hapa?
Eh bwana, sikiza ngombe kitu kimoja hapa. Mimi nilifika pale na nikapiga kula kabla mtu yote hajaja.
Anachokisema huyo na mimi ndio hivyo hivyo.
Mbona unanigerezea?
Baridi barafu.
Okay.
Geza geza mshinda magereza.
Ah, okay. Basi wote mmenipigia kura, ila kula moja haipo.
Imepotea.
Nadhani itakuwa hivyo imepotea. Magombeka, ni wewe. Ni wewe ndio ulikuwa unanishawishi. Ni wewe ndio ulikuwa unanipa maneno mazuri kwamba mimi katika jimbo hili hakuna tatizo lolote. Leo hii mimi wakupata kula moja, alafu katika kula moja hiyo hiyo wote mnaigombea. Wewe umepiga na wewe umepiga. Nani kati yenu ambaye aliopiga?
Ndio imebakia kwangu.
Itakuwa imepotea kweli. Mr. Magombeka, roho inaniuma sana.
Pole.
Roho inaniuma sana. Unataka kuniambia hata zile milioni 3 niliotoa zote zimepotea?
Bwana kumbe ulichukua milioni 3. Mzee naongea na wewe, ulichukua milioni 3.
Ili geti limechakaa tumpigie rangi.
Ukiacha zile 10,000 10,000.
10,000 10,000 ndio niliambulia, ilitoka laki tugaie wajumbe tukagawana gawana tukaenda kulewea.
Wewe Mr. Magombeka, jamani,
Wajumbe watu wabaya sana.
wajumbe
Nimepiga kula peke yangu.
Ah, nimepiga peke yangu.
najua kubwa zaidi nimesubutu. Na Watanzania wote, kwa mtu yoyote ambaye anataka kusubutu, mmoja wapo nilikuwa ni mimi. Kutokana na usumbufu wote ambao nilioufanya kwenu na zile heka heka za kunisaidia mimi ili niweze kuwa mheshimiwa, kuna tafrija fupi nimeiandaa hapa.
Una roho?
Eh? Sasa huyo ndio kiongozi anatakiwa awe hivyo. Hajali hata kama amekosa, lakini bado ana utu.
Kuna mavinywaji manini matakataka, watu tutakula, mnatumia nani aliko zozote zote zile.
Aina zote. Zote. Huyu tena vikali ndo anapiga sana.
Mimi napiga hadi wine zile.
Basi vina
Lili wine.
Ndizi.
Ah.
basi tutakunywa, tutalewa
Si ndio ile tunywe mpaka
Atile tinye mpaka tikoje wewe.
mpaka tikaje.
hiyo hiyo.
Sasa tutaingia humu ndani ndo mambo yote yana
Sasa. Alafu mkereketo, yani geti pia umepiga rangi ya chama twende.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Mimi kuna vitu na sasa kuna vitu namalizia hapa. Nakuja dakika 0.
Wewe weka tu kila kitu, haina shida. Na mwakani lazima upite.
Haina tatizo.
Wewe.
Sawa, haina neno.
Wewe una shobo?
Ah, tulia bwana, subiri tuingie wote bwana.
Wewe unahusika?
Nahusika ndo bwana nimeitwa bwana.
Hivi bwana, sisi wenyewe
Ah, wewe achana na mimi wewe bwana.
tumeingia shimo la chewa.
Niko chakula sie tule. Mimi nipeni wa mchuzi.
Hilo liko wapi jamani?
Yes. Sawa sawa. Wajumbe kama wajumbe. Mimi wakupata kula moja, Somba D. Ha. Hivyo ndio